Kama hapa mtu anaweza kuwa na sita na kuja tu kulala hapa aongee kitu, unaelewa? Zile seat ziko na a lot of nini demand. Hatuwezi mweka pale tu juu watu wafurahie ati wako hapo juu.
Haki woi we.
Oh yes.
Pretty,
Mkono mtupu wa ulambwi we.
Meru Pretty, the jury, I am down at the jury, and the jury is very upset with her, and I can understand why the jury is upset with her.
Because angalia,
Number one, Muli has given her every chance to explain herself. Actually, Muli has been very patient. I
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
That she resigned from this case based on health condition. Would it be your advice I take time and like maybe take time to reevaluate everything, kwa sababu I think the more she's coming on social media, the more it seems to be affecting her.
no, so it wasn't yes, we told her already. We already told her that. We already told her that.
Okay.
Akasema hata tukimwona tumpandishe, so but Lady Jacqueline is some add that sisterly love, motherly love, akamwambia no, nataka upumzike kidogo, usipande huku juu but because utakuwa una lazima unini ukuje ujipange pange kidogo na nini. It doesn't mean that umekuwa thrown out, unaelewa? So hivyo, but again, kama ni mtu kama mimi hivi sasa, ukiniambia,
I think nyinyi kumwambia asipande Muli, naonaje? Maybe sio vizuri kwa sababu huyu msichana maybe ana find comfort na solace kuwa pale, kwa sababu alikuwa amejitolea sana, na akipanda pale kama ako na shida anapiga kamboka yake. Watu well wishers watakuja hapo wamrushie maybe money gun whatever. I feel you Lady J kumnimwambia asikuje, I think hata akikuja
but again, unaona three, unaona 3 days now going to fourth day, it's been the same thing. We have not made any progress as a court. We are discussing the same shit.
Na akipanda tu alafu mute apige mboka yake jamani.
No mutetheesya naku na wina kipawa cha kumutetheesya na nuwisi ndukiamu.
No, ashapata. No, ashapata nini? Ashapata kitu. Acha atengeze gari, tengeza gari, everything nini nini, anaweza kuwa pale koti atapanda nini na nini, but we don't want hizo story tena zirudi, sijui oh nini na nini kulialia.
No, Muli asiongelee hiyo story, lakini akipanda
Zile siti si kama mali kama hapa mtu anaweza kuwa na sita na kuja tu kulala hapa aongee kitu, unaelewa? Zile siti ziko na a lot of nini demand. Hatuwezi mweka pale tu juu watu wafurahie ati wako hapo juu.
haki woi we.
Oh yes.
Pretty,
Mkono mtupu wa ulambwi we.
Meru Pretty, the jury, I am down at the jury, and the jury is very upset with her, and I can understand why the jury is upset with her.
Because angalia,
Number one, Muli has given her every chance to explain herself. Actually, Muli has been very patient. I would have fired her 2 days ago because I don't have that type of patience.
No, kuna demu anaitwa nani? Kuna demu alipanda hapo juu, ni one of the senior counsel, na akasema kwa roho yangu, "We, kumbe wanawake na roho ngumu hivi," lakini I understand where she came from, where.
We
So she's been given every opportunity, and part of it is because she went on social media and said she wasn't given the opportunity. So to be fair to Judge Muli, he has been so fair to her to the extent that I have seen continents drift faster than how she was explaining herself, and it was the same thing over and over, which was not getting to the point. So at this point, even the jury is getting very frustrated with her. I think nobody is asking her not to speak. The only thing I think the court asked her not to is to talk about the cases that are ongoing on the court and use them as part of her lives, to just let the process in the court play out because she has recused herself. Lakini even for her mental health right now, because she said she's not okay, I was just wondering, is it in her best interest to keep explaining herself?
Oma, oma. Ilipofika 30,000 sauti ilikuwa nzuri kabisa. Ilipofika 30,000 mpaka
Kina vile anasemanga queen, queen, si queen ampatie room moja huko Ndhiwa.
sasa tutoka hapo waende Ziwa nawe hata wewe kuna akili nzuri wewe.
Akili na kuanga nayo.
Ona, nani, Meru Prince and everything else. I think honestly speaking, realistically, udem ni hustler, unaona? And she spent most of her time akishughulika hizo stories za koti. I think it's only fair if she can be supported in whatever way it is. And everything else always goes back to money. She needs to pay her rent. She has kids to feed. Probably she has to feed herself. To be fair, I think it's only good kama anaweza pata any support. Hata yako na fans wake, people that appreciate what she does, the effort she does. Me, I think that is fair enough, to be honest. She deserves it.
No, and she got it.
Muli hivyo Kikamba saizi. One second ago nimemwambia Muli hivyo, nikamwambia Muli he's capable of doing it. I just said that to Muli in Kikamba. Muulize kama sikumwambia hivyo.
But we already did it today.
Ah, Muli muthoke au asobie pesa nziona aku. Atengeze pesa nzuri. 40,000 is nothing. Come on.
Ako na miaka mingapi?
Ako na over 20 years ako university.
Wewe, ako na mtoto anafanya nini?
Ako uni.
Surgeon, my friend, wacha hiyo kazi yako ya hapo.
Na unajua nani Sekena, huyo mama karibu achomwe huko nini kwa Peter K, yeye ndiye alikuwa kipawa mbele.
Na alifungiwa kwa kanisa hapo kwa kanisa angepigwa Muli kama
Sasa imagine na wanamtupa hivyo, karibu achomwe huko huko kwa kanisa.
Ile tu ametupwa, wewe nawe wacha. Kwanza tuambie kama uliverify makaratasi ya Carla.
Ah, hebu atuonge, ni siku verify, so siku verify.
But also, can we keep it
Yeah, so wachana mambo ya koti ya kuhusu.
No, mi naongea maneno za tunaongelea maneno ya DCO, wacha bile man.
100?
Yeah.
Na sasa unajua pale nini karibu achomwe.
Amuli usianze hizo.
Sasa imagine pale Peter K.
Hiyo mambo tumemtupa aje na toka mwenyewe mpaka tushtuka.
Sasa si kama alikuwa hivyo, si asaidiwe jamani, alikuwa amejitolea
Shtuka.
Tunasikia DCIO alikuwa anaitishanga pesa nyingi kwa Lady Jacqueline.
muhanga.
Is it true, Muli?
A lot, a lot. Imesaidika sana. Ule mama amejikaza sana. Ule DJ amejikaza sana.
Lakini unajua hiyo job alikuwa anafanya alikuwa anawekwa at risk.
Kwanza jana karibu alipuke. Jana karibu alipuke kabisa.
Unajua job alikuwa anafanya alikuwa anawekwa at risk. Can you imagine mapolisi wako hapa unataka mtu waende waka protest, incite watu waende waka protest. Do you know you're putting her at risk?
Na yeye ni dem kwanza.
Kwani ana akili?
We chief, stop it.
Kwani dogi irudi kwenda kunini? Irudishwe tena ile dogi inaitwa kwa chief.
Umerudisha na mimi tunaku. No, Muli.
Ameona visitor kwa nyumba ndio anabweka. Hiyo sijui. Hebu nikwambie, yeah, hebu endea Roch. Yeah, ukweli huyo dem alikuwa amejitolea muhanga sana. Hata ndiye alikuwa huko huko, yani hapo kwa ni kama kwa nini kama anaitangwa Daniel, ni aliingia kwa the den of lions.
Yeah.
No, she's okay.
Lakini tuongee ukweli pia, the court cannot be all things to all people.
Yeah, poa.
Like When you serve on those positions, what I heard the prosecutor say today, when you get into it, it's not a paid position. Occasionally, people might donate money to you. So there is no way you can get into that position knowing it's not a paid position. Now, usikuwe na your side job, which she was doing her side jobs on the side. And also, we cannot deny the fact that she had very questionable deals going on. You cannot be a double dealer whereby, like the US has this policy, we do not negotiate with the T word. If they kidnap somebody, we do not negotiate with them. So there's no way you can be dealing with Peter K or people affiliated na hawa watu wamedhulumu watu, and you're supposed to be the person.
But Karina,
Hapa
Yes.
the US says that we do not negotiate with the T's, but they usually do.
kwetu ni bring him alive or dead. No, yes.
But they
The families do.
No. I'm telling you, they don't, they don't, they don't.
No, the US does. They do. Wanafanyanga chini ya maji, hatujui wanafanyanga.
The families can, and negotiators that are
Lakini mwisho, lakini mwisho
Wa US
independent
We
hufanya
contractors.
Karina, wewe Karina ni kama umpendi huyo demu.
hivyo kila wakati. US hufanya hivyo kila wakati, lakini wanafanyanga chini ya maji. Si walifanya huko North Korea, wanafanyanga huko hata kwa nini huko Syria, they do it, lakini wanawekanga hush hush. You cannot trust the US government hivyo na wewe. Ai.
Ukweli, they do it through private contractors.
No.
That's why they have the private contractors that if anything goes down, they don't go down with it.
So they do, so they do, but they cover it. Yeah, because yeah, so they are not straightforward. Wanafanyanga lakini chini ya maji, kama vile Geoffrey anafanyanga, anasemanga naongea na mtu wangu chini ya maji.
Lakini sasa hapa tunaongelea DCIO Meru Priti, ukweli. You cannot be double dealing and then you expect the victims to trust you. I'm being very neutral kwa hii kesi.
She's a hustler. She's a hustler. Karina, come on.
Okay, I get it.
She's a hustler.
Yeah.
Karina, wacha mbaya mbaya na she's a hustler.
yati mbaya mbaya, Karina ako kwa pointi.
Ah,
I get it. She's a hustler. You have to know when to fold them and you got to know when to deal. And this time she dealt and the deck wasn't on her side.
I don't find it funny though.
Yeah, but I think what she can learn from it, or if I was in her position, I would take the lesson from it, because right now, the more she tries to defend herself on the same platform where people are very upset with her, it gets worse.
Wajua leo Rod, Karina, Karina, wajua leo tena tumemwokoa sana leo
Kama wewe leo ulimtetea sana hata nikashindwa kama ni wewe.
Kimirango. Wajua alipanda kwa nini? Alipanda kule hata hajui nini inaendelea wakinauka huko kwa kina Shosho Wendo. Akaanza kusema Shosha changiwe. Umetumwa na nani uende kusema hizo story huko? What?
Anyway, it is what it is at this point. I'm like, honestly, koti for me, nimeona koti ikimsaidia sana. Unajua nimekuwa nikifuata hii kama nalipwa. I think you guys need to cut me a check.
Utaki umemsaidia na nini huyo DCIO wewe ndo ukatiwe cheka.
My pro bono hours kusikiza.
Nikwambie basi.
Nani Karina, nikuulize swali.
Sure.
Uko wapi? Unaishi wapi?
Atlanta, Georgia.
You should be feeling sorry for that girl. You shouldn't be taking the mock out of her.
No, honestly speaking, I am not feeling sorry for her.
Yeah.
And now let's get to the serious issue. That was me not being very serious. When I get to be serious, I get to be serious. So she was supposed to be pursuing justice for people that were allegedly walifanyiwa mambo mabaya. Sitaki mtandao iangushwe. So I'll be mixing Swahili and English. And then kama ulikuwa kotini unasikia.
I love you. By the way, Karina, I love your English, yeah?
Thank you, Aaron. So unakuta, how do you start negotiating with some of the people that were accessory to the crime, especially the person mwenye alidrive ile van, huyu kijana alinajisiwa, I don't know the Swahili word for it, like kwa wanaume, lakini alifanyiwa hicho kitendo, alibakwa.
Bakwa. Bakwa.
You are negotiating with that person because you want to save his garage, and there is conversations za pesa, sijui 300,000, 1 million, and you want a cut out of it.
All right. Can I answer you?
Ana, okay, go ahead.
Can I answer you?
Yes.
Because mbakaji hajaibakwa, alipeana kisoda chake willingly. Huyo James amekuwa analiwa kisoda for so long. Kuna chats za bibi yake wa kwanza alituma Mwiti analeta evidence soon. Unasikia? So
Bibi yake alikuja kotini.
nisubiri nikujibu. So maybe she realized hapa hakuna kesi, akaona acheze bili. We all do shit like that. Akaona huyu jamaa hajabakwa, yeye mwenyewe anasema anataka 100,000 apoteze kesi, kwa nini nisiingiane na watu wa madili? Umeona?
Lakini bibi ya James alikuja kotini jana. Ay, kulikuwa noma, wacha wamzee Karina.
Yule wa kwanza ama wa pili Muli?
Ule bibi ya kwanza kabisa kwa watoto wanne
Ah, yeah. Yule alisema alipogundua ni shoga walienda.
ako Saudi. Alikuja kotini jana.
Okay, nilimiss hiyo.
Hiyo jana karibu
Nova ana request anataka kupanda wapi? Kaa huko chini na comments zako
Lakini Sakina, unajua huyo Peter K alibaka Kiwete.
karibu, ngoja kwambie Karina, kwanza huyu Karina, huyu
Umerupiti.
No,
Karina naye anakaaga pale kotini.
wewe.
Rupiti, shut the fuck up.
Unajua Masina Council pale jana kiliumana.
No, it's true. Huyu Peter K huko Nakuru alibaka Kiwete na Kiwete hawezi jitetea.
Yupi? Hatujaletewa nini? Hatujaletewa nini huyo jamaa?
Ami nimemute.
Kiwete hawezi, ako kwa wheel, ako hapo kwa nini? Hapo kwa street alibakwa hapo.
Kiwete mvulana ama msichana?
Si mvulana.
Anabaka mpaka kiwete na goodness.
Okay, this is not funny. But unaona Karina amesema ni alibaka Kiwete.
Lakini hiyo kesi hatujaletewa,
Zidadi sijasikia Kiwete kwa kotini. Unajua mimi huishi kotini.
hatujaletewa Kiwete, no,
No,
Ukweli Zidadi
hatujaletewa bado.
haijaletwa bado nani.
akisema naishi kotini, mi huishi kotini because I work from home most of the time.
Nani Raf, the reason haijaletwa ya Kiwete kwa sababu Kiwete hana haja nini, I'm sorry to say at that word, haja lakini ali yes, lakini alinajisi Kiwete na Kiwete angejitetea.
Yes. Haja press charges huko
Imagine ukiwa hata uwezi move, hata uwezi kimbia na uko hivyo. Unajua wale vietu wanatembeanga hivi kwa mtaa hivi na miguu huyo
Meru Pretty, shukia Nova please.
ndio afanye.
Nova Pioneer, kaa hapo chini.
Very pretty nagwateka bora.
Nova, kaa hapo chini utap tap screen na comments zako mbovu mbovu nimezimute.
Okay.
Wacha ni unmute sasa.
Sasa Sakina, hivi ndivyo kuko. I agree with you. Ule ushuhuda uliletwa pale ulikuwa unaegemea kutoka kwa DCIO na kutoka kwa bibi yake.
Nimekimbia kwa guest, nimekimbia kwa guest, ni kweli, Nova kwa guest.
Zidadi, sasa naeleza point yangu alafu wewe unaanza kuipoteza na vile nimekusupport.
Unaona mtu tuwili after speaker kuna mtu tuwili sababu kuna kuwaga na karedi kanatoka, nimefinya hapo ndani nikakuta ni Nova kwa hapo. Nova
By the way, Nova is my darling. Mwachana na Nova.
pale my dear.
Nitetee ati. Ati utetee Nova.
Nova is my darling. Sasa vile kulikuwa wakati bibi alikuja akatoa ushuhuda.
Nova, if you have a point, sorry to interrupt. I can draw for you, make your point, and then I come back. Nova, just let me know.
Ehe, endelea Karina.
Okay.
Acha nikachukue maji.
Nilikuwa nasema wakati bibi alikuja akatoa ushuhuda, even in the real court, whether it's in Kenya or in the US, your character matters. Kwa sababu if they are showing ulikuwa kwa hiyo mambo, then some of the things that you're saying are inconsistent. And then also kama DCIO anasema ulikuwa unataka pesa na and he admitted, by the way, he was looking at if he can get money. He didn't deny that. Alisema, aliuliza kama wanaweza enda kotini, sijui apatiwe 14 days and then they settle out of court, kama anaweza pewa million. So the conversation was between 300,000 and a million. So I do not disagree with you, Sakina, that there is that allegation ya huyu bibi anasema that alikuwa wa huyo mwegemeo even before hiki kitendo. And then there is also evidence from DCIO Who has her own issues, but she's also alleging that alikuwa amesema, and he also admitted in court that yes, that conversation took place about discussing about the money. Kama mimi personally, kama Karina, mtu amenitendea kitendo kama hicho, there is no amount of money for me personally that would be enough to restore my dignity. So the fact that you're considering money, I don't care if you have a family or not, it is like I want to take someone out of the streets. There's no amount of money that's gonna equate to that. And now I'll give the mic to someone else. Nimeongea sana.
Nane, ngoja ngoja, hiyo nimekubaliana nayo because for him to accept money kufanya kuwe guilty venye watu wanasema he's been doing that for a very long time, kwa sababu kama umebakwa kweli ungetaka kumpanish huyo mtu aende jela, ukweli urongo, lakini na wewe unataka to negotiate ulipo pesa ndo throw that case, na watu wanasema hayo ndo mambo yako, umekuwa unaliwa kisoda, si ndio Karina?
Ukweli hapo I agree with you kwa sababu it is you should be on the quest na ule victim anataka kujitoa kwa hii kesi na pesa is the victim that seemed to have the most evidence kwa sababu alienda kwa hospitali ama alipata hizo mambo za hospitali allegedly, immediately hii kitendo ilitokea, kwa sababu some of the other witnesses, and I am sorry to say, like, but I'm a very honest person, evidence zao they are not as strong kama hizi za victim mwenye anataka kujitoa na pesa, kwa sababu kama hukuenda hospitali ukapimwa na ukafanyiwa hizo vitu, all you have is statements and maybe text messages, your evidence is not as strong as the DNA evidence. So huyu victim akijitoa, it leaves the rest of the case to be very shaky. Na hapo ndipo shida naona na DCIO hange negotiate na hawa watu ili simpaint in a bad picture. Hata kama alikuwa na hizi shida, my thing is speak out. Angekuja aseme niko na shida instead of going to interview LJ kama journalist na kufanya hizo mambo zingine alikuwa anafanya. There should have been communication back to the court. Na hapa ndipo I put Zidadi's feet on the fire pia, where I'm not his BFF right now, but I'm in a BFF in a different way. The court needs to not report to just one person. Decisions, ningesema, need to go through the whole court. You decide who is the core members of the court and what decisions need to be made by the court as a whole and what decisions need to be made by one person. 'Cause Zidadi, kama leo ukisikia hayo maneno and it's news to you, was that surprising to you? And did you think as a judge acting in that court and defending it, you should have known that?
By the way, ni nani ako na hiyo background noise?
Opposite. That is not me.
No, ni nani, ni Muli, lakini ni nini?
Ni Muli.
Ni ile kama nilikuwa jana kwa kitchen ile ukaniuliza, si we all those nyumba za
Fire alarm.
No,
Nini hiyo ina beep beep beep
Ulaya zote.
hiyo si smoke
beep beep beep?
Fire alarm, mama.
detector. No, smoke detector will be beep ina stop. Beep.
Muli.
Hebu mute tusikie.
Ni yeye. Muli.
Me I thought it was small detect.
No, smoke detector si ubipingi pip alafu inakaa kama yako vile ilikuwa na beep jana nikakuuliza hiyo smoke detector. Smoke detector ibipingi constantly hivyo.
Ya juu ni beep.
Yeah.
Na ngoja tena.
Si unajua Muli anaishi.
Labda ako kwa factory.
Unajua Muli anaishi kwa ngoja. Si unajua Muli anaishi kwa shared accommodation. Hizo ni zile za alarm in case of fire. Host weka chekesha.
Ama ako nini? Ni structure
Muli
Oh, tuweka chekesha.
iko kwa kama SK amesema sasa nani Muli?
Kwani kuishi kwa accommodation ni mbaya kwa share?
Muli, kwani ulisahau kuchaji hiyo nini ankle monitor ndio inabidi.
Kakena, kwani kuishi kwa shared ni mbaya?
No, hiyo ni ankle monitor kama haijachajiwa ina alert the
Za ovyo.
Ngoja akuje.
police.
Lakini sasa unaona whereby kama tuko kotini na tunafuata maswala
Ama I think ama ni nini, ama ni ile 1800 ile ya wazee. Wazee unajua kuna wazee ukianguka inakuanga inaita nini? Ah, nani Muli, kwani umeanguka? Tuite.
Very pretty tiganzo nawe.
Nilikuwa nimeambia naenda kuchukua kitu nikule sasa hivi.
Mbona una beep?
Wapi uko?
Tunasikia? Yeah.
Kuna kitu na beep kwa background yako.
Sio na kuweka vitu za fire extinguisher.
Kwani unatumia token?
Oh.
Ati fire extinguisher. Kwani kwa fire department?
I told you it's fire extinguisher.
No, it's smoke detector.
Smoke detector hiyo.
No. Smoke detector kana kwa hapa juu.
Kana bipingi pip, kana nyamaza.
Yeah, hapo ni tofauti.
Hiyo si smoke detector.
Mm-mm.
Hiyo si smoke detector.
Samuli, na vile nilikuwa nimepeana speech, unataka nirudie?
Umependa ukasemaje?
Nimepeana speech nikasema I'm going to hold your feet under the fire hata kama tuko BFF sasa. Nikasema hiyo kotini pia I am indicting the court in that kama leo and this week kuna information you've been getting that seemed to be a surprise to you as a judge. I think your structure, yeah, the church need not the church but the court needs to be restructured where there is flow of information, not just to one person. Like if there is key points that need to be communicated, I would really strongly suggest they be communicated to a committee or to whatever you guys decide.
Mimi mniite huko Ruto akikuja.
That way you're not surprised by information, kwa sababu like this week it seemed like you're getting information as I was getting it kama mwananchi wa kawaida. Do you agree with that?
Yeah, jaji hafai kujua zile vitu, anafaa kuja pale kwa neutral. Unajua saa ingine, ngoja nikwambie kweli.
Lakini kuna vitu jaji anafaa ajue. We reke ngwire, kuna vitu zinakuja zinakuwa ino ikorega mitheko.
Yeah, it's very good. It works good on me kwa sababu mimi nakuwaga mtu emotional sana kama mjejua.
Eh?
Nianza kuonea huruma sana. So I will not judge right kwa sababu nitakuwa niko ile huyu mtu unaelewa, hata afadhali nisikilie pale. Juu vitu zingine unajua kama hiyo story za sijui walikuwa waende wakuwa hosted na mtu kama Cindy Jeff, singekubaliana nayo kama ningekuwa najua.
Why?
Juu nishaona maybe hii huu ni karibu mtu wa sita. Ni vile wewe kumbuki tu, hata tuko timu wanafiki tuche mcall out. Ile wakati tulikuwa tunaenda kuchill pale party. Tushe mcall out mara nyingi sana. The same ule ndiye mwananchi na Nakuru. Mkisii. She wants to mara nyingi hata nyinyi mlikuwa hapo, ni vile mkumbuki.
Mlimcall out kwa nini Muli?
Ukumbuka akisema mwanamke mwingine alienda kuara kwake na kukula chakula. Ndio huyo. Ni vile mkumbuki.
Kukunywa soda.
Ah, swala ilikuwa ya wizi. Huyu ni ule dem alipelekwa kotini na kwa koti ya Red Court sasa huko Nakuru na mbochi wake. Mkumbuki? Taja. Hakuna mtu yeye kwenda kwake akakosa kwa drama.
Na niulize ni nini mbaya na Cindy Jeff? Niliona mlikuwa mna solve kesi zake. What happened with her?
Yeye ndio aliostaa watu.
Kina nani?
Kina DCIO na kina victims kwa nyumba yake. Alafu akuja kuanika.
Alihost victims.
We?
Na ni yeye alikuwa amehost yule nani?
Zidadi is not giving the udaku correctly.
Unakumbuka ni yeye alikuwa amehost
Hebu
Allow me to
yule
tuane.
give you the udaku.
nani? Rock.
Wacha mwambie Karina.
Huyo DCIO ndiye alikuwa amehost yule mamnyako, yule Kapunye wa Nakuru.
Yes.
Akamharibia yule Kapunye wa Nakuru alimalizika kabisa kwa sababu ya hiyo CDF.
Nimaliziwa hapo.
Yule mwanamke mwingine kutoka Mombasa, unakumbuka ule Mjaluo pia?
Na Tindi na Tidi, na yule Tidi.
Lakini that was a big drama.
So the court was entertained to I hosted them, wakapikiwa kuku, sijui nani alikunywa soda kutoka kwa fridge,
Sasa kazi yake ni kuhost watu na kuanika surely.
Yeah, imagine alifanya huyo msichana.
nani hakutumia towel, alijifunika na sijui sheet ama alijifunika na nini akatingiza matako, which made them look gay.
Imagine ona Roj alifanya huyo mamnyako alimfanya aache business yake, aache kwake. Imagine akaacha kwake, alafu huyo CD Jeff akamuanika.
Exactly. Atanara
Hiyo tabia ndo mimi siwezi kutaka. Sasa unaenda mtu anakuhost alafu anakuja kukuanika TikTok.
Imagine alisema huyo, imagine alafu imagine alisema huyo Kapunye wa Nakuru ati anahara.
Akualiki. Unajua alikuwa amejificha, so tuliletewa bwana. Huyu alimaliza kabisa. Ni vile lakini huyo mama yako alikuwa unajua mimi kwa
When I tell you we have a very patient judge, I mean we have a very patient judge. Jana we were entertained, or is it juicy? This shit has been going on for like 3, 4 days. Sijui nani alikunywa soda, nani hakutumia towel, nani alitingiza matako kwa balcony akakaage. I mean, like what the hell?
Hebu nikuulizaje wewe Karina? Hebu nikuulizaje?
Anyway,
Jina yako kamili unaitwa Gatwiri. Aida girlfriend ako na sauti yako kabisa.
ati nini?
Nilikuwa na girlfriend them days Meru. Unajua Naivasha?
I do know Naivasha.
Baba Munene unamjua?
Mgani? Hapana.
Baba Munene, is he your brother?
Dear world, while our soldiers are
No.
Okay. I'm from the girl, that girl, I'm that girl kangu.
Ati kwani hujui story ya Steve ya nani? Ya Steve Nice. Alisema jana.
Oh no, but the thing is, why would someone report mtu juu? I mean, that is obsession. I mean, surely. Mtu kama anatumia drugs, and maybe they are recreational, does not affect his job. Why would someone go and report them?
Well, amesuspendwa cha ukweli 60 days. What?
Sio lazima wafanye investigations, like maybe they have to take him for medical and stuff like that.
Wewe mimi
Unajua dem alikasirikia.
Ni hiyo barua nani, hiyo barua that Steve alitumia actually is like allegations, not like you're suspended, is they investigate, accusation.
Yeah, so you have to, yeah, absolutely.
Yeah, you need to provide.
That's why he's on paid leave.
Si ati nani muli, si ati ameambiwa a provide medical, a provide that hizo mavitu za illicit within 60 days, unaona, a provide.
Thank you, Eva, my darling.
So ameambiwa ati huyu amesema ati he abuses crew like crew attendants, alafu ati under the influence na illicit drugs. Jamani, lazima uwe na prove mtu anatumia
Unajua
Alafu, what you do on your private life has nothing to.
illicit drugs. Oh my God, amekuja Nova amekuja. Ah, wacha niende.
no, lakini unajua nini mimi pia ashaifanya kwa nini?
Aya. Ongea Merpriti. Nova ukiinterrupt na kushusha.
Ashafanya kwa airline, so anajua base za kumharibia kazi mwenzake.
Lakini wacha nikwambie Muli, ukisema una abuse cabin crew na wewe si pato huku hapo.
Yeah. Yeah.
Sasa wale watu wa cabin crew si lazima waseme ulikuwa unawa abuse. Kwa hivyo hata they don't work for the same airline, unaona? Alafu kusema accusation mtu anatumia illicit drugs, what has to be done is blood test ama urine test. Huwezi sema mimi Meru Pretty I'm using illicit drugs and my blood work ama my urine test is negative of illicit drugs. Unaona?
Yeah, lakini walianza, mimi nataka kujua walianzana aje mpaka ikafikia hapo.
Sikutumiana vinembe na kunini, huyu sijui alikuwa anataka kutumia huyu nini anga nini, I don't know. Eh, chief, shut the fuck up.
Anyway, what I'm gonna say, what you do in private life.
Wait, Nova, why do you always like talking about people, surely? You don't have etiquette. Na unaongea kizungu ya twanging. Na una adabu, seriously. You just wait. Yawa. Eh.
Nova anakuwa, hebu niulize kidogo tu kabla mchukue.
Imagine Pretty was making a point.
Nova anakuwaga nchi gani?
Kaka Amerika.
Seriously.
Nikalia.
Oh, Nova, I love you so much lakini we. So huyu dem sasa, ai, mimi hata nimeshangaa. Lakini mimi sijashangaa hata pale Facebook wanapeleka ikiwa UD.
So what people are not understanding, si ati Steve ameachishwa kazi. What they have said kwa this nini is he need to provide a personal statement saying that about his alcohol use, about illicit drugs, about abusing the crew. And he has to provide this within 60 days. I have that letter mimi mwenyewe hapa. Kwa hivyo si ati naongea vitu sijui. Unaona? So it's something that he has to provide within 60 days. So he is not ati ameachishwa job. Wacheni kunini kuongea vitu haziko. Unaona? Wale watu wana speculate, oh, amestopishwa kazi. And you should understand vile airlines wana workingi. Kama sasa Steve, sometimes he is off. I think he works like maybe 14 days a month. Na hizi siku zingine wanakuanga wana fly.
Wanafanya tuna hours nawe.
Nyeusi have to be very tuende nalo absolutely, yeah, nina agree saa hii wanakuanga wana fly like hours and stuff. So ameambiwa provide personal statement, but I think Steve should nini asecure legal counsel and not just provide information. Unaona, awe na legal counsel ambao
But it's very wrong. Yaani huyu ni mtu wa Kenya kabisa mnafanya na hivyo.
No, but then oh, tusisahau Raf, kuna mtu tuliona ambaye alikuwa amereport Obiero kwa Department of Homeland Security na akakuja hapa akakana sio yeye na jina lake linaonekana hapo. Okay. But Steve ni a personal statement. So kitu kama hiyo alafu I mean,
Lakini did you hear what the statement ilikuwa inasemekana? Mko kwa list, hii list ni kubwa, ilikuwa na sijui nani anakujiwa nani, kina Diana huyo kina Kapunyoka wako ndani, sijui nani mwingine nini na nini.
Kukujiwa na nini Raf?
Na huyo yo Mini Warriors.
Hata anasema mimi ananikujia for what?
No, not you, jina yako iko hapo.
Oh.
Kwa kina Kapunye sijui na what.
Anyway,
Meru Pretty,
Kariri ndo wapitangu na hizo vitu umwambia kueleza.
yes, babe.
can I chip in?
I think he should just nini as he should have legal counsel, ndivyo nimwambia asiandike vitu kama
Really well they're told, they end up getting themselves in this thing.
They do it, yeah.
Yeah. So yeah, in my opinion, if you look at her background and the girl herself, I think it was out of naivety. I think now my agents out wasichana wapeleka nje, maybe unaweza pata alitengenezwa passport, akaambiwa atalipiwa ticket. So usually you are under them, they follow directives. Na wasichana wengi wanapelekwa kazi hizi nchi za nje, wanakuwa ni watu maybe mtu anatoka huko Waitavia, hajatoka huko, ametengeneza passport, so they have that kind of naivety, ile uoga, unaelewa? So kuna wale wanafanya out of greed, but then there are people that are caught in it, right? Someone was saying, oh, how can you do it? A lot of poverty, a lot of people are stuck in spaces because they're trying to do better for their families. Huyu, I don't know so well, but honestly speaking, if you look at her background, ukisikia pia how she was there, probably was out of being naive, not out of greed. That is just my opinion because I've been following this story by the way. Hata mamake was interviewed, her family was interviewed. She's someone who grew up huko Murang'a. She was trying to do better, akapromiswa na agent apelekwa nje. So maybe that was even her first time going to Nairobi. Who knows? That is my two cents.
Yeah, because these incidents zinafanyikanga na a lot of people who are not exposed.
Yeah, alafu out of fear, unajua ile wanaogopa hawezi uliza. Juu mtu imagine, unajua sometimes when people give you all these things, you feel like you owe them something, some allegiance. So maybe ametengenezwa passport, unabuy your ticket. So we will follow.
Asha nyongwa already ama bado?
Nasikia shauliwa.
She was Sunday. Ebu let me Google, let me just go to Google and check.
Oh.
Thank you so much.
Ameuliwa,
Boti yake itarudishwa nyumbani ama itazikiwa huko?
alikuwa uliwe leo, alikuwa uliwe leo.
atazikwa huko.
But also I think vile ati umesema kuna watu wengine hawaelewangi. Kama mimi, when I go to Kenya, I will not let anyone, even my family member, give me a package without me seeing what is being packed. Unaona?
Yes.
I never, uwezi ni hata sahii nikienda Kenya, mtu anitume na kitu namwambianga ilete, niangalie, tuifunge. Mimi nikiona siwezi chukua package imepakiwa ni
Very true.
Nasikia ati she was carrying
No, watu wengine hawajuangi hivyo.
2 kgs roach.
Meru Pretty ati 2 kg she was paid 167K to deliver the drugs. Why would na kama hakuwa anajua?
Imagine 2 kgs.
Maybe she didn't know.
It's a lot of money, millions of dollars. Na unapewa $1,000 to.
By the way, nini, mmewatch hii nini hii show Locked Abroad, vile watu wawekewa drugs iko nini hiyo ni show I used to watch hapa US, Locked Abroad. Unaona vile watu wanawekewa
Wacha nikwambie, unaona Meru Pretty, unaona hata nini, hata ukifly out you need to seal hiyo bag yako. Unaonanga pale mali ukifikanga wanakuambia kama wakusilie na ile polythene shit. I want my bag to be sealed with that every other time when I'm traveling because hizi mabag zinaweza funguliwa na watu warushe vitu ndani. Ukifika kwa airport huko mahali penye unaenda, your bag was opened and something was put in there. Huwezi jua, hata mimi nimewaisikia incident ya mtu amefanyiwa kitu kama hiyo.
And by the way, the saddest thing is the grandma vile alisikia mjukuu wake anaenda kuuliwa mazee, understand she died. I think pressure and all that shock. So another one down. So hopefully
Ati alipewa kwa airport ya Ethiopia.
at Addis.
Amenyongwa already.
It was meant to be nyongwa in the morning. So the parliament, I think the Kenyan government was trying its interior affairs was trying to sort of intervene.
Oh my God.
Ati someone tried to give me a DVD player at Dubai near airport nipeleke Nairobi.
But I thank God I will also go to the book of history when I was addressing the nation in the High Court, urging the Kenya government to intervene. Thank you. It's a judge. Haki ya Mungu.
Well,
Guy, yet she went by bus from Nairobi to Ethiopia. We, maneno ndio hayo sasa. That is so sad by the way. But anyway, zake zilikuwa zimefika, lakini wengine pia nasikianga wamekuanga kama hao vijana wawili wenye walishikwa Dubai, hiyo ilikuwa tamaa mingi ya pesa.
Ngoja niwaambie. Wale brothers, the brothers.
Wale brothers walisema kama uko na miaka 30 na hujaendesha Lamborghini hauna dick katikati ya miguu zako.
the Belgian, they are the Belgian Nigerians, those two twin brothers.
Yeah, they are Belgium Nigerians.
Ah,
Oh, ati alimit na mtu nini?
but who are, imagine? Huh?
Ati alimit na mtu Ethiopia ati mwenye alisema ati kuna delay akaamua kumpea bag aende atravel nayo. Sasa huyo dem hakucheck hiyo bag.
But on a serious note, let's call a spade a spade.
Jehova.
How do you just get a random bag, surely, and then unaibeba? You see, I mean, I hope.
Na unaona ingepita kama msichana angepita na hiyo bag huko mbele, huyo mwenye alimpatia hiyo bag angechukuliwa, angemfuata by the way, achukulie huko mbele.
Yeah.
So huyu dem mwenye alimseti na hiyo bag alikuwa anataka kuona kama itapita, ikipita aende ichukue.
Na ude hawezi sema huyu mtu alimpatia hiyo kitu before aku execute if at all.
Sasa ashauliwa
No. Happens. What happens?
Kwani asha dead?
Bado hajauliwa. What happens?
bado,
Mm-mm.
Bado.
but
Nimecheki online.
What happens?
nasikia hizo ni rules za Vietnam, hakunanga kuintervene.
Hakunaga but bado.
Ah, understand the government has intervened and one of the ambassadors has been to Vietnam by the Kenyan. But let me tell you, you remember that guy in Dubai that also killed someone? Was it Dubai or Qatar that they needed to do 15 million? Unajua hata gava ili intervenigi.
Dubai, haraka haraka ya.
Eh, so it's not
Alafu kuna mwingine hapa alikuwa amewekewa hizo drugs kwa tumbo. By the time alifika hapa tumbo ilikuwa imepasuka na akakufa juu hizo makoki.
Jesus. Na ule
Yeah, kwa sababu
Eh, watu wamezaga.
mshosho mwenye alipatikana Australia kwa airport mwenye alikuwa na sound suspicious, alikuwa kumbe na tu vitu kwa tumbo na ni mshosho ki 68 huko mbele na amemeza hizo vitu kwa tumbo.
yeah,
Eh, watu wanamezanga alafu wanatapika.
We nikijua 100 nikijua nitaomoka kama El Chapo na 100 million na mimi maybe naweza meza.
Alishikwa kwa airport ya Australia and I was like, what?
Unameza alafu unaenda kutapika ukishapita boda. We?
100 million.
Unakunywa mayai.
Lakini sasa hata ukimeza si unaona hao walidetect na umshosho alikuwa amemeza.
100 million ita El Chapo. Mwisho, kwa sababu hiyo kitu I think ilitobokea kwa tumbo, alafu effect za hizo macocaine zikaanza kuni. Unajua, by the way, hivyo ndivyo ili happen kwa huyu alikufia huku US. I think ilipasuka. Sasa unajua hiyo effect yote, imagine ya cocaine, hiyo rush yote ya kichwa ikapasuka, yani ma heart rate ziko 200.
Oh my goodness, yeah.
Mshodhe alikufia kwa airport.
Ah, walalala.
Like hizi drugs we.
Yeah, those things are not easy to say. Wacha nisikudanganye. Unaona watu wenye wanaendanga China na hizo story wanauliwangwa pia huko China. Ukishikwa Asia ukishikwa ni kifo. Mahali places zingine ukishikwa unarudishwa kwenyu jela ama unafungiwa kwao. Ah ah. Pesa ni tamu lakini ukiweka nini kama hawa Nigeria wawili hawa si ni tamaa.
Unajirenswa gani?
Hawa wenye wa Dubai.
No, hawa Dubai. Mi unajua mi
Those two brothers.
Yeah, the two Onua. The two Onua brothers.
lakini huyo nani, you know huyo dem ni dhaifu akijui.
Ule mtu niliona akiwafala kabisa ni ule Ashpapi. We?
Mm?
Ah, huyu jamaa singekuwa na do bila kama angejitangaza kokote. We?
Lakini hata si tulisikia yule wetu, hata yeye ako korokoroni yule
No, kitambo akasha.
no, yule wetu wa hail hail the king we.
Ya nani jamani, mfalme akifa aozi.
Na nauliza aje?
Which one? Which one?
Usifalme akifa aozi, tulisikia ako korokoroni we.
Allah
Leo nimeona pia akirusha hatimi huko kwa nani kwa
Thank you darling. Ati PM.
Hatimi
mali safi.
Wacha hebu naulize aje? Ni kweli King alishikwa?
Hatibi mbona si
Eh.
tulisikia ako Paulo we, ako Paulo na Sila waliomba milango
Are you kidding me?
Na ni
ya
Yaani
ukweli kweli ama
gereza
Meru Pretty si ulikula Phoenix.
ni chocha?
ikafunguka.
Meru Pretty si ulikula Phoenix.
Tuliomba. Hey.
Hauna huruma.
Merupiti, alafu utaenda huko tena kuomba msamaha sasa hivi ukiimba Paulo.
Hebu nikuulize aje?
Boka we Roch, boka ni boka.
Paulo na Sila tuliomba. Allah.
Sasa ako huku anaimba Paulo na Sila waliomba milango ya gereza.
Eh, Meru Pretty. Alafu ukienda huko akirudi tena ati up Shiro Sheri. Unaanza unaibika ukitaka kuomba msamaha. Hebu koma.
Yeah.
Hebu niwaulize aje?
Ai,
Hebu niwaulize aje?
Ati I can't do this.
Conspiracy.
Hebu niwaulize
Hebu weka
I can't do this
aje?
chekesha we Roch, hebu
mara naogopa.
Sisi ai
Roch weka hapo chekesha.
We Roch, hebu niwaulize aje? Shirosheri alikuja akasema aje?
Shirosheri hajaongea hiyo story.
Huyu Arwa ni rafiki yao.
No, we wacha nikwambie, we Zidadi.
Shirosheri hajaongea hiyo story. Mimi si nilitusi Shirosheri, so mimi si best yake.
Kwani huko watu ni wanafiki aje? Si huyu ni rafiki ya huko.
No, Zidadi.
Mimi nilimtusi, so siko
Eh?
Tulikuwa tukutane Miami, Florida after inaitwaje Community Fest.
after ameshinda Live Fest.
Ya, sisi tulikuwa pale kwa sababu tulikuwa tunajua tutakutana. Hata nilikuwa nimenunua mabikini, mwili nimetengeneza kwa sababu tulikuwa tukutane Miami, Florida. Kumbe mtu amepeleka
Sasa hii ni ile after kuomba msamaha ama hii tukapewa Malayos.
after tuombe msamaha tulisupport we sikiza, after tuombe msamaha, mimi nilibaki pale kusupport Murima Community Fest, unaona?
So after Live Fest, TikTok Live Fest. Like, yeah, Community Fest.
Na kwa hivyo mtu aliwin 300,000 million coins, unaona pale vile pesa zilikuwa
What the fuck?
No, ilikuwa around 20 million.
zina almost all 20 million, unaona. Sasa after that tulikuwa tukutane Miami, Florida.
To celebrate.
Kwa hivyo tulikuwa mimi nilikuwa hata tumetengeneza matumbo, tumeenda majim, tumenunua manini mabikini, lakini mimi nikasikia mtu mfalme aozi yako Paulo na Sila waliomba
No, lakini si ukweli.
Ni ukweli
Sidhani kama
milango ya gereza o
Arwa. Arwa ni ukweli.
si kama si ukweli.
ikafunguka.
Nani anajua mambo za huu msee? Hakuna mtu anajua mambo za huu msee.
No, ni ukweli, bibi yake aliconfirm.
Boskana alisema alishikwa, yuko korokoroni
Alishikwa.
Bibi yake ni nani?
Hai.
eh?
Ni Bibi yake anajulikana we nawe.
Bibi yake alikuja akasema.
Sini anaitwa Hamed
Bibi yake.
Bibi yake si Aisha.
Omar. Ai, no, si ni Hamed Omar na we
Eh.
Walisema kwa boss, bibi yake alikuwa kwa Boscan, my dear.
tunamjua.
Aisha sina nini Jailo nawe.
Arua.
Aisha, huyo Aisha ni bibi, huyo Aisha ni bibi yake.
Aisha si J-Lo.
Ah, ah, si bibi yake.
Nilikuwa ninasikia watu wakisema hivyo lakini si Aisha.
Sijui ni girlfriend ama ni mpango.
Lakini uliona wale walikuwa wale Waarabu vile alikuwa na wanini anawaosha. MP ni wewe ulikuwa unafanya business ya makondo. Mimi nilikuwa nipelekwe nikafanya business ya makondobia. Nikamuulizaje, guys, sasa nitaacha hii kazi yangu mzuri niende huko Kenya nikalishe makondobia. Guys,
Ungepata nini?
Wewe kusikia ati walikuwa waende England wakati ya timu matiti.
Ungepata nini?
Na masikio.
kwanza hiyo miandarati ya kwanza, wacha nikwambie, mwingine hapa alikuwa anataka kupewa sijui alipewa milioni, hata alikuwa akate kichwa we, lakini alichukua walikuwa wakatwe matiti guy.
Nani hataki pesa?
Ati BK alisema kwa mafichoni hajulikani kwenye ako yuko.
No, alishikwa Dubai, ni ukweli.
Nani?
Kuna
No, nilisikia hiyo story ya
Alishikwa.
alishikwa.
kushikwa ni uongo tu.
No, he escaped.
Hapana, hapana, hapana.
Oh, he escaped arrest and he is on the air.
Hapana.
Ako huko sijui huko Abu Dhabi, huko kwingine alikuwa anakimbia. Alishikwa, ndio maana Shiro Sheria, hebu come clean wale wa nyumba. Hebu come clean utuambie huyu mfalme ameoza ama hajaoza.
Wacha niwaambie kitu. Kama kuna mahali wezi hapa ni pale UAE.
Yeah, UAE hauwezi toroka.
Yes.
No, but also Raf, do you know EU ukisoma it's a safe haven for scammers.
Yes.
Unajua hivyo?
Ndio, lakini nakwambia wao wenyewe wakikuweka kwa rada.
No, kama ni manini kama madawa, but is a safe haven for scammers. Watu wengine wana runningi scams, Ponzi scheme, they go to Dubai.
Yes, wanajulikana. Yes, wanakubali, lakini yeye ilikuwa toka huko ameibia huko.
But yeye pesa yake si ilikuwa ya crypto coin.
Ate Shiro doesn't know. Ajui na alisema yeye ndiye anakuanga anatengeneza kahawa ya mfalme asubuhi.
Si alisema yeye ako kwa crypto coin juu hata ukienda kwa crypto coin
Anakataa
Kama Shirosheri wakosi pale gotini namwona akifly tu.
Dubai
Po, po, po.
na atumi hata Simba ni kufly.
Hawezi.
Afadhali hiyo.
sasa atatuma Simba na pesa gani na saa hii King hayuko?
By the way, wacha nikuambie, I'm glad hii level yangu, I'm glad hii account yangu ya level 39 ilibaniwa because kufly na hata utumi kitu, hiyo ni aibu.
Lakini wacha niwaambie kitu.
Afadhali
Shirosheri
wacha nikwambie Roch, imagine a fly na level 39 na hakuna kitu natuma. Afadhali niwe hapa na level 1 na nitaishi level 1 by the way. Hii level haipandi, inakaa level 1.
ndio mimi nakwambia aje.
MP, what happened to your thing, by the way, to your other account?
Mwali, kwa nini iliblokiwa lakini?
My
Alibaniwa.
Na vile wewe roho safi.
account got mimi, yani my account got banned while I was in the battlefield.
Where? Wapi?
Ai, kwa Murima, kwa Gema.
What happened? Where it has cost you then?
No, by the way, I really don't.
Mpaka
By the way, let me tell you something kiroho safi.
hadi imekuwa user, imagine. It's now user.
No, kiroho safi na si ati najifanya ama I do not regret hiyo account kwenda. I don't.
Pita hapo sasa, hiyo yenye msema si ati unajifanya.
We ambia watu
What did you do? For real?
No.
vizuri.
Kwa Gema.
By the way, wacha nikwambie ukweli Roch.
Ngoja, we ambia watu vizuri.
Nikasema Gema tu lakini
Nyamaza vizuri, daddy, nikwambie Roch. Roch, let me
Nilikwambia usizungumzie
what did you do?
tell you something about that account of mine.
hapo.
Wacha huyu ajui kitu. Wacha nikwambie about my account. My account, when I used to activate, deactivate, activate, deactivate, activate, deactivate my account so much, all my videos zile nilikuwa nimepost zilikuwa na community guideline. Like unaona kama vile Nyako alikujanga one time akasema, oh, nimeamka na my videos zimekuwa reported. Ona vile videos zangu zimekuwa reported. Community guideline. When you activate, deactivate, activate, deactivate your account, inakuanga ina ghost tag your videos as community guideline, whatever. So all those videos zilikuwa zote zangu ziko hivyo. So when maybe wakati tulikuwa pale, when anyone reported that, yangu ndio ilikuwa, kwa sababu video zangu zote zilikuwa na community guideline. Kwa nini video ya nini, account ya Githaiga, ya Boscana au wengine haikuenda down? I was actually muted when my account went down.
No, sasa hatushughuliki na maskini, tunashughulika na matajiri.
Haya, ngojeni kidogo.
By the way, hapo umesema ni ukweli Muli,
Msijifanye.
Hata siwezi sema.
mimi ni maskini and I'm okay with that.
No, nasema you do not get me.
Baba, shut up.
Nimekwambia sasa hatushughuliki na maskini, tunashughulika na matajiri. Roso ndani nawe account imeenda.
And I'm glad like that. Actually I'm very happy like that. Actually it's good. Kwa sababu Rog, kuna mtu ameingia hapa kwa nimemuona ameingia hapa kwako, wacha ni drop, nitarudi kesho. Bye.
Wacha shika nini?
Mware, I was about to give you a solution, but I'll call you.
Tulia.
Guy, Meru Pretty, don't be like that surely.
Ai, wewe.
Ai,
Sasa ningekwambia how to recover your account.
Leo Prisi, ai.
You know I dated the world greatest hacker. Mnaniona tu hapa kama
Back.
Kwani nani ameingia huku?
Karina.
Ngondi?
Ni nani hata
Hamjui najua serikali.
Meru Pretty na we pia jameni.
Mercury ndio drama queen.
Kwani Ngondi ni nani?
Nani aliingia?
Na nimeona ametubariki, nimeona ametumia.
Ni nani unata hajapanda juu?
Ako hapa juu. Sio mbona amekimbia?
Ngondi.
Wacha tusikie, msimdrop, wacha tusikie. Labda next wake.
Ngondi.
Hapana, kwani sasa surely unaogopa Diana akiingia unatoroka?
Dana,
Eh.
Oh, kai ati ni Diana.
uko wapi?
Unaogopa Diana Rose surely? Ai, Meru Pretty,
And
Ni mtu wa
don't be like that.
I was about to tell how to recover her account.
kuogopa.
I know people that know people that know people in Russia that
Si
Amwambie
can recover anything.
nimeona Diana Rose ameingia hapa, I've seen Diana Rose ndiye ameingia. Is that the reason why you're running away?
sasa huyu ni mtu wa kuogopa. Panda hapa juu wewe Kapunye.
Ai, Meru Pretty, wewe pia unatu let down.
Hapo ameniangusha. I'll call Mware. Hiyo akaunti itarudi.
Unamuonea wapi? Kapunye, panda hapa juu. Otuoma naye alikucharaza mamii. Wacha kierere. Miss Carla naye amekuramba. Yaani kila kitu ukishika mamii kinakuramba. Umejaribu, umeona sasa kuna drama, umekimbia, utatuambia ati sijui unaolewa. Kwani wewe uko miaka 50 kama mimi? Oh. Eh? Sasa hii ndio unakimbia kimbia kama kabisa kadogo. You don't get ashamed. Everything unataka kuwa hapo ndani. Kapunye, act your age. Kutoatoa manyama, kufanywa maupasuaji imaanishi kwamba wewe ni mdogo. I don't play victim all the time. You're not supposed to address Otuoma at all. Huyo Rachel Otuoma.
Sasa mna change topic, turudi kwa mambo zetu yawa. Ah.
Unasikia? Wacha na hivi nitandike vile ninavyotaka wewe. Kama unaramba mkundu wake wewe ndo karambe bwana.
Mimi sirambangi mkundu juu silipwangi hizo, silipi kuramba mikundu, lakini sasa mnakatiza stori zetu.
Tunataka hii. Vile amekuja nilikwambia iwe inakuwa business yangu. Wewe ona wewe mubino yule sasa hiyo ni kitu ya kufanya uteremke.
Arĩ ti gĩtũmi kĩu gwe ngwĩre rĩ, ona ti gĩtũmi kĩu no tiwe ndi ni niĩ ndaugire atĩrĩ mtu tou antu arĩa arĩ ni ntithwa ndio mtu acengete mtu mũrũme wakwa ũrĩa anjiarithitie ciana ithatũ ntithwa ndio please iu ti wontu twa gũkĩra ni guti mtu nkirĩte no iji ũguo.
Tiga ũkamwa mandarakata mau anigwe mware gũkũbĩtia.
Inaweka meno kwa glass ndio kitu ya kuogopa.
Mware, work with me.
Ehe.
Hiyo nataka irudi. I dated the world greatest hacker. At least my pussy got to count for something, okay?
Wewe naye koma.
Mic drop.
Angiaki hiyo ulimi yako iwache kuwa nzito hivyo akushirabwe na wewe. Wewe koma, wache masifa. Mama unapenda masifa hakuna bwana.
I dated the one, I dated who?
Unipigie kesho, unipigie kesho basi, si unipigie kesho.
Rog, I dated.
Hebu nikuulize aje?
Aria mware.
Hebu nikuulize aje? Sasa mnasema King ameshikwa. Shiro Sheri naye alisema nini? Juu yeye ndo alikuwa PA.
Shirosheri hawezi sema anything kwa sasa.
Mulisi anapenda moshene, Mulisi anapenda moshene.
Saizi mnacharaza King. Mimi uzuri sija Shira Sheri mi am safe.
No, tunauliza tu swali.
Mimi ningesema tu up na apiwa.
Sasa
Mimi
Nyinyi wengine
safe nini Shirosheri?
siendi huko tena, hata sitaki
mtaaibika.
Tunauliza.
coins.
Serazi mtu, by the way.
By the way, sitaki coins.
I'm just muted.
Mi niko, wacha nikuambie Roch, hata kule siwezi pandishwa sahii, niko level 2 na nitaishi level 2, sipandi.
Ndio nasema aje?
Huko mnaenda mnasema, you know, I want to apologize first of all King, I want to apologize.
We Roch kuchorea. Ai, kwani lazima uchorei marafiki zako kai? Kwani uko aje jamani? Tuchoree jamani. Ati na kaspi.
Aka nikasudo aka.
Lakini acha niwaulize swali. Sasa Shiro Sheri anafaa ku address the nation.
Tusimame na mfalme. Free Rosso, lakini hatujui majina zake. We?
We, wachaneni na Shirushiri na hiyo uso yake kama nini.
Ai, kwani haki ya
Wanasema best yake. Sio ni best yake Arwa.
Oh, ai, ala.
ati usake na kaje Arua, hebu sema.
Amepaka poda.
Na Arwa alikuwa best yake.
Walifanya nini kwani?
Oh yeah, koma.
Kwani ulikataza kwenda kupelekwa Dubai? Wewe kuna story unatuficha. Kuna story unatuficha hapa Arua, hebu tuambie.
Nilikuwa nafaa kwenda Dubai kumeet King Aki nikakatiziwa.
Aki na vile mimi nilikuwa nianze biashara ya makondofia guys.
Haki ya Mungu.
Aki nilikuwa karibu kwenda nini by the way? Dubai.
We,
Lakini usijali Meru Pretty, we still got something.
lakini hiyo biashara ya makondofia na kuuza nini, nilikuwa niuze makondofia na ni,
Nani mtu niliona
Ona, si unajua Shiro alikuwa amejifanya celeb sana mpaka akabaki anafollow watu 87. Sasa hebu aenda kuangalia anafollow watu wangapi?
alafu
kwanza wacha nikwambie kitu nilikasirikia hiyo Shiro.
Unajua,
Shiro nilienda huko kwake na after all this nikaingia aka change nini setting, hata singe comment, nilikuwa hapo ni kama nini kitu tu hivi kisanamu.
hello. Oh, that's why you're pressed.
Nilisema nijikute.
Awe nani takataka ishu kwa huko chini gasia ya mguu ya msee.
Woi, wachana na yeye woye.
mwache nawe,
Arwa,
Unatoka kuongea kama watu wanaongea na mimi sipendi hiyo tone ya Nova.
mwache. You mute, mute,
Arwa, Arwa muache jamani, anakuanga hivyo, wacha tusimnini
Si mute kama hana cha kusema.
mwache,
ya mwituni, lakini wacha tupende marafiki zetu support.
mwache nawe. Ngoja nipandishe, nita mute mwenyewe. Ngoja na mute, ngoja na mute mimi
Pandishe na mute huko.
Yeah.
mwenyewe.
Ui, mwache Arwa. She's like that na hata change.
Tuma nani, nani?
Let's just accommodate her.
Nova tuma, kuna mwingine anajiita fine, sijui fine nani.
Sitaki kuuliza kama nani, sitaki kuuliza kama yeko. Aki huyu anakaanga aje na watu.
Ui. Lakini unajua like wacha nikwambie Arwa, sometimes lazima tu
Ni
Utaletwa kotini.
accommodate some of our friends that are annoying, unaona?
good though.
Ai.
I have only issue with Nova. Na namuulizaga ni saa ngapi akuwagi mlevi? Hiyo tu. Nikijua tu anakuwaga saa ngapi si mlevi.
Anyways, unaona Meru
Hebu turudi hapa nyuma. Sasa Shirushiri.
Shiro alifanyaje Muli?
Ehe.
Ali unfollow a lot of people.
What?
Juu hata nilikuwa kwa live yake siku moja, huyu dem anaitwa Nyangi Nyalego akamuuliza, mbona watu hawajanifollow na mimi nimefollow?
Mhm.
Akasema mimi nitakwambia tu kwa nini nimefollow watu sijui 80.
Ala.
Unaona?
Mhm.
Akasema nitakwambia kwa nini nimefollow watu 80. Ali unfollow watu wengi like hata mabeste zake wenye walikuwa wa kitambo nini nini, aka unfollow like nearly everybody. Sijui hao watu wenye walikuwa wamefollow ni hao Waarabu wenye walikuwanga wanakuja huko kwa live akina sijui kuna Waarabu fulani sijui ni Waarabu ama ni wazungu whatever wenye walikuwa
But sasa hapo King alikuwa hajashikwa.
Kuna mwingine alikuwa anaitwa Maisalam yule, na kuna mwingine
ya kina Maisalama, mabeste za Maisalama.
King huyo nini huyo Ahmed Ahmad.
Na hebu niulize na
Kuna mwingine huyo Ahmad alipatia almost 2 million coins within one go.
Kuna ule dem mwingine mwenye alikuwa huko kwa nini,
Yaani wacha nikwambie wewe Muli, yaani mtu anapewa at one go unapewa 2 million coins. Hey, sio ni kuosha. Je,
so unaona akakuwa hivyo, so watu wakaanza so unaona saa hii amefollow like nearly 500 and something people.
No, sahii amefollow 10K.
Amerudi kufollow watu, amerudi kwanza kufollow watu because sasa si unaona King hayuko, sijui hata kama biashara zinaendelea juu sasa unaona watu kama akina Vivian V walienda huko last minute.
Na unajua Team Tapas lakini unajua Team Tapas tulikuwa tumeandikwa kwa kitabu, King akirudi tutakuwa the first.
Elele, nakumbuka muliandikwa mpaka list. Hiyo siku nakumbuka muliandikwa mpaka list. Akina Aki waka yes, mpaka Meru
Wakiuliza nimetap ngapi Shiro? Check nimetap ngapi?
Nilikuwa ninauliza, hebu niangalilie tab zangu na unajua wacha
walikuwa na buy machine.
Hebu niulize aje.
nikwambie Tulikuwa
Siku ingine
Hebu niwaulize aje.
tumeambiwa.
alitu call out Muli.
Si tu confess. Mimi sikuangi
Yeah.
Siku ingine Shiro alitu call out akasema, alitu mention sisi na majina mpaka akina Ati, akasema sisi saa hii hatuendi kwa live yake kumsupport time ya Live Fest, na yeye sisi time yetu tunataka atusupport ama tukuje atupatie gifts na do, na saa hii we are nowhere to be seen.
naogopa, si tu confess tulikuwa tunataka. Ni vizuri hamkwenda kumsupport kwa sababu hata mimi nilimsupport na
Hizi ni kweli.
Wewe ulikuwa una recharge huko coins, ulikuwa unashuka kwa live zetu, unasema kulala, the next minute uko huko.
wakati wa ehe, no, yeah, and it's true.
Tunakupata tunapata
It is very true. It's true nilimsupport na hiyo sikata, lakini we kwanza usiniambie kwa sababu nyinyi mlinichapa wakati wa game yangu.
We, ona, respectfully, I also
Tukucharaza,
Wewe
supported when I could. Unajua,
wacha nikwambie Arwa, tusianza kwa sababu Arwa, wacha nikwambie Arwa, msinianze kwa sababu hata birthday yangu mlinicharaza na mlikuwa mnaniwatch na sudu na hamngekuja.
mimi I was supporting where I can. I wasn't supporting to be seen.
Kwa hivyo tusiende hapo, tusianze hapo,
hatukukucharaza Merupiti. Roch, unakumbuka nilisema aje kwa live?
Merupriti alitublock,
tusianze hapo,
Nilisema
imagine.
baraza.
Roch, unakumbuka siku ya birthday ya Merupiti
Thank you, Fine Phil.
tusianze maneno ya birthday yangu.
nilisema Merupiti ani unblock niende nikamrushie gift juu ulini gift. Roch, kweli
Nitasemaje?
Alitublock Merupriti.
urongo?
Kweli.
Utaniblokaje? Nitakuwa blokaje after uliniita takataka, Arwa?
Wewe nilikuita takataka nikasema you will go on the same wrath that you made me go through time ya match yangu.
But it was just one incident. It was
You are not bold enough to hold it because mimi nilikuwa bold to hold.
Haya, tuende kwa story ya nani? Ya Shiro.
Wewe ngoja Roch, ngoja tumalize hii yao.
Umekumbuka Merupiti?
we Muli wacha. Mimi na Arwa ni marafiki.
Unaona, unge hold that one until match yako issue because pia mimi I did the same.
But I couldn't.
Lakini Merupriti, mbona
But maybe
LGB kidonda hii.
ulitublock? Wewe unajua vizuri tunaweza kucharaza bado machi yako tunakuja.
kwa sababu mliniwekea nini you don't know whether I'm strong enough to withstand that kind of stress.
Surely.
Hiyo ni njia tu ya kila mtu.
Tulikuwekea nini?
Wewe ukinicharaza ulikuwa unafurahia, unacheka.
Si ndio, lakini mimi najua
Ona, Merupiti, with all due respect, hapa TikTok,
Why not use the same?
si Arwa, mimi najua wewe ni
if you're not strong enough, kuwa chini ya maji, kuja unatugive tukienda.
siwezi. Mimi nilipita kwanza, wacha nikuambie, amkukuja na even after my match, amkukuja hata mnipanguze tu machozi na kalamu.
Sasa umetublock, umetu unblock juzi.
Sasa umetublock surely.
No, ni vile account imepotea nawe.
Meru Pretty ametu unblock juzi.
Oh, okay. Oh, okay.
Wewe ni vile
Juzi imagine.
Ah, si juzi Roch.
anatangatanga apate followers.
Roch nilikuwa nimewablock kitambo.
Meru Pretty, since you unblocked me hata haijafika one month.
Sasa
No, hii ni account mpya.
imagine.
Hapana. Hapana.
Hey.
But anyway, wacha tutoke hapo, wacha tu concentrate. Hiyo ni iliisha. That's water under the bridge.
Yeah, so
So nauliza aje?
That was under the
So Shiro Sheri, wale watu walikuwa anapromote pale wanauza viatu na nini, bado anafunguka live.
Hapana.
Siku hizi akicheza game
atafungua nani atanunua viatu
Mimi niliuliza siku
anapata 24 coins.
sasa?
Siku
oh yeah.
Unajua watu walikuwa wananunua viatu
hizi akicheza game anapata 24 coins.
Since now since now wanafiki tumeshikana hapa.
kwa sababu, wacha nikwambie kitu Muli.
Si tuongee tu vitu kitu, we have nothing to lose.
Wacha nikwambie number one, watu walikuwa wananunua maviatu kwa nini?
Tuongee tu vizuri.
Unapanda hapo juu unasema unanunulia watu viatu kwa sababu unajua King akipita hapo utakosa 70K coins.
Oh.
Imagine hizo coins zote nilipata hapo Aaron
Inakupata ukiwa hapo juu ukinunulia watu viatu.
nilizipatiana. Oh, how is Chief? Chief is sleeping.
Na mimi niwaulize aje? Mimi kuna kitu tulishasengenya na watu, sitaki kuleta hizo vitu za kitambo. Tukauliza kama kweli Kingi ako na pesa nyingi hivi na wanajijua kwa hapa juu wote, na mnyamazi ama niwaanike.
Hebu niwaulizeni nyinyi wadau.
Nikauliza, wacha wewe ulikuwa mmoja wewe.
Kwa nini okay,
Tulia.
Ndio
Raf, hebu
So
maana
Raf,
nikauliza
anakatiza.
kwa nini huyu nani MP no, kwa nini Finn Phil anakaa akiniambia MP please don't lower your currency.
anakatiza nani mbaya.
Like let me tell you something Finn, nakupenda but this is my clique. Hao ndio watu tumetoka nao mbali. Please let me be. Hii kulower currency, kwani mimi ndio forex exchange?
Asikulete currency, kwani una lower dollar into shilling?
Ai, nyinyi watu wengine mnapanga mnanibo sana. Mi hakuna mtu, wacha nikichoma, wacha nikwambie nikikufa nitakufa nimefurahi. Like how am I lowering my hii ni nini sasa?
Sasa anaongelea nini huyu Fine?
Asikulete hao ni watu.
What do you mean Fine?
Yako hapa juu, ako hapa juu.
Yeah.
Tunaongea maneno zili happen. These are people that I used to nini.
Yafungua, acha nishukishe. Wewe shuka ng'ombe hii kama uko
You know, this is the shit that really puts me off.
ng'ombe.
Kwa sababu haelewi hata vile tunaongea. We have history together, tunajua vile tunaongea.
Muli amekushusha.
He lowering my currency hiyo ni
Sasa anaongelewa na amemute hapa anatype hapa chini badala ajibu.
lakini ametype vizuri Tena ati don't lower your currency. Finn, like jamani.
Lakini ameninia hapa hata wacha rekeshe Nova.
Me, I got no currency by the way. Si niko level, mi niko level 1.
Hata afadhali Nova.
Niko na currency gani?
Afadhali Nova. Nova kwa wapi?
Oh, kumbe Finn anatudharau hapa, nadhani hatuna kakitu.
Hebu pandisha no.
No, alikuwa yuko hapa juu.
No, I don't like that jamani, because tunaongea vitu sisi tu wenyewe tunajua, unaona?
Badala afungue microphone amenyamaza tu.
Ana type.
Ana type.
Hebu ni mute, hebu endelea Muli.
Hata kama ule pale kotini wanitaka judge, hapa nje ni mimi ni mlevi. Thank you.
Opinion ulikuwa umeenda wapi? Na ulikuwa umesema
Na by the way, mumejua kuna new couple in town.
Hebu Muli amalize statement yake before tuendelee na couple.
Who is we? Arwa.
Eh?
King Master nani?
Who is the new couple? Oh, si Cindy na nani? Yule naye ni Mboka.
Master Cindy.
Ah, Cindy na nani imeshaisha. Sasa tuko na new couple in town. Eh? C and W.
Nani na nani wewe?
C and W, jiseme madam madam.
CRW ni nani?
Si kuna C and W. C and W. Ako wapi C and W?
Hawa ni nani?
Nani?
Kikaro afungue mic tafadhali.
Tukimalizia hivyo, tusisahau kuongelea maneno ya Hannah Benta, huyu na huyo
We,
Karo
nani.
sawa, wacha tumalize na Zidadi.
amepata mpenzi by the way.
Ah, hiyo ya Karo ni joke.
Arwa, don't go there.
Oh darling.
We are still new couple, so don't go there.
Si nyinyi ndio the newest couple in town.
Rocha jui.
No wonder Karo
Karo amepata
amejisumbua.
Big Daddy si amekataa hiyo maneno.
Auka, they're now one.
W ni nani Arwa?
Washington Auka.
Are you for real?
They are now one thing. Kwani hamjui
Auka akomboka nawe.
Oh shit.
Kwani hujui Auka?
Washington Onyango. Ay, shit.
Auka akomboka nawe.
Wacha kule kule pesa ya mjinga mlevi.
Akomboka ya Karo ni ile Karo aoni.
Anyway, nasikia pia kuna Nyakabondo na Menes.
Ni ile Karo aoni.
Ati wache nichome. Kwani Auka anataka kulipiwa nursing school?
Wewe unasema Nyakabondo. Wewe aje kuulize. Unasema Nyakabondo na nini? Na Kapunya alisema alikuwa anamchorea wazungu.
We are to date. Ni wacheni basi.
Ati nini Muli?
Wewe unasema
No, hii ilikuwa jokes.
We unajua unasema ni joke
Arwa. Kiaro na uko na moshene.
We, sahi kuna Nyakabondo na Menes ati.
Karo.
I'm exercising my power, idiot. We are talking unacheka cheka hapa kama
MC Chris wako na huyo Miwoi, it's the end of him.
Na Minoi ati ako serious, imagine anasema ati don't ever mention my man.
MC Chris, MC Chris, you're doomed.
Hey!
Wacha ni ku call out by the way. We korwo wina mutumia ucio we kiongo giaku kijurite ucuru ona utikandingire thimu ketho bwina mukou mangai ona nti kwa heshima kairi we wi nyamwira.
yule amefanya nini?
Ni MC Chris ati bena muko uripotete na ni Steve Nice
Oh, yes, ni handshake nawe.
ali ni bakuluthana ni
Lazima
bakugwatithania tucucu.
lazima mlima ivurugwe, imeguzwa.
Ai tumeguzwa hapo.
Imeguzwa.
Tunajua kama kuna pesa inarushwa ni sawa.
Sawa.
Lakini mko niulize MC Chris ako serious na Minuoi kweli?
Ai MC Chris yo nakwenda kuona wi nugu muno uketha wina muko uri wi nugu.
Na Minuoi mwenye anajianikanga huko.
Ah, that will be bad, Rog. Rog, like I really
Minuoi vile anajianikanga matiti nje.
Kama kuna pesa
Anatoanga hadi tunaona kwa Big Daddy.
Ati MC Chris is after money that lady is giving. Like, but MC Chris, usikuje kulia hapa. Usikuje kulia.
Lakini nyinyi kuna kanini mnaepa pale pale. Kimenyi, Profesa Kimenyi, Madam Know It All, Kapunya alisema alikuwa anatumia, anataka atakuja kuexpose akitumia Rachel Otuoma wazungu, wazee wazungu.
Na yeye ana atatuma wazungu kutoka wapi?
Sasa akashindwa, kwani yako na ni agent, kwani ni tu agent
Ati wazungu wako wapi?
mwanamke na akablink kama mama akanika nirogwa na nani, lakini nilikuwa naangalia hivi we
Lakini Noela, Noela koma.
Ati aulize nani?
Uliza Sarah Okindo. Sarah Okindo alifulizwa.
Ukajaza mafuta gari utachoka minuoyo.
Wajua Akothee alikujaga hapa.
Na by the way, hebu ni nyamazeni we Muli, unajua my voice met Obama, my voice met Biden, my voice topped, my voice topped a pedophile when I was in class 7.
The story. Akothee alikujaga.
I wrote an article that put my voice somebody in jail. My voice, my voice, my voice met Martin King Luther Jr. My voice is the voice.
Mwananga.
Okay?
Nakwambia
Huyo ni nani?
Ujui my voice?
You know who?
Eh,
I have a dream.
mimi nimekuwa mgeni TikTok tena aki.
Hebu niulize, Minwoi ni nani?
Ai.
Huyu mjue mwenye anatoanga
Yeah.
Aya.
manguo kwa Big Daddy, kwa guest ya Big anatoa manguo.
Oh, ule anashanga matiti.
Hujui mwenye Ruto alilala kwao.
Eh.
Na unajua hata nani, hata Uhuru Kenyatta, unajua hata Uhuru Kenyatta alilala kwetu
Lakini Okaro naogopa Minuoyoski. Okaro naogopa Minuoyos kabisa. We, Uhuru Kenyatta na Ruto walilala kwa Kabunye
kwa my voice.
kwa mazishi ya nyanya yake. We, mimi nilishtuka.
Na unajua hata tunakuanga na picha za Obama, we?
Ojode family nilisikia ni wanatoka kwa Ojode. Alikuwa anatoka kwa nani huyu jamaa?
We, mi nauliza, mumona RBO amedelete mapicha zote za Hannah Benta? Kwani amegongewa?
Eh?
I thought RBO anakuanga Captain Samir.
Hapana.
Ah, na unajua baada ya nani amepost picha akiwa Mombasa akiwa amepiga kama ambaye kwa Alaska na ajui kama kule ni coast, amevaa viatu za
No, lakini Hannah Benta si wako na Captain Samir na Captain Samir na yule bibi mwingine, ule bibi mwingine wawili walikuwa ni kama wote watatu wana Ana na
alikuwa anakaa Eskimo. Wewe anabeta ananipendaga, wacha niseme hivyo.
Threesome.
yule mwingine Sabrina na Captain wako pamoja, unaona? Na lakini wacha nikwambie Roj, si mlisikianga huyo RBO anakuanga kiziwi ama kipofu?
Si walikuwa wameweka picha yake, sijui inakaa aje.
No, walisema anakuanga
No, RBO picha yake haijawahi onekana.
Kuna dem fulani alipost.
lakini nilisikia ni Mkisii na anakuanga kipofu au kiziwi.
We, kwani
No.
Wewe niliambiwa na Mkisii mwenzake.
Kwani CRBO aliongea ile siku kwa live kwa call?
Bubu. Okay, bubu.
Guys, stop it. Hiyo msee aliongea kwa call ati bubu.
Wewe
Wewe wacheni kucheka. Bubu kipofu kiziwi we muli
no, si ati cheki, nasema do you know,
Ah, no,
anakuanga bubu,
wacha kwambie kitu,
no.
anakuanga bubu, anakuanga
it's impossible
No, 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 no.
bubu.
ukuu bubu.
Meru Priti, stop it.
No, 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 I don't think so.
Anaongeanga na yeye na amewahi mcall na akamweka kwa voi kwa nini kwa nini na alikuwa anaongea like how can Bubu and Kiziwi talk and listen?
Naongeaga well, they can't. It's true.
Meru Priti ana enjoy, si ati ni serious.
Stop it.
Oh,
No, I swear to God, nini Roch, niliambiwa na siwezi mtaja yule mtu aliniambia. Aliniambia
Then huyo mwenye
Anaongeanga.
RBO anakuanga bubu ama kipofu.
alikwambia amekudanganya. We've had that guy talking.
Well, maybe ako na ile gadget ile AS.
Ati anaishi na best yake who talks for him.
Si unajua huyu PJ amesema is true ni bubu. Ni is a bubu, I'm telling you.
Meru Pretty.
Okay, Karo.
Taro, unmute your mic.
Karo.
Ni bubu
Karo.
na Kiziwi.
hapana, it's impossible kukua both.
Karo unmute.
He is not. Amesema he is not. Where PJ, stop that bullshit.
Okay, change of topic. Lakini judge,
No, hatujamaliza hapo bado Karina.
leo wakati tulichukua commercial break.
Hatujamaliza hapo nani, wacha ni mute huyu nani.
See, communicate na anabenta all the time.
PJ, that's so offensive.
Wakiwa na Snow
PJ, that's so
No, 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 no,
White.
offensive.
no, no.
I don't want
Arwa, Arwa usimute.
Si wanakaa na Snow White huyo ya RBO.
Arwa, Arwa, Arwa usimute because I swear na mimi I don't lie.
Si ni kama brother ya Snow White.
Nina siwezi sema niliambiwa huyo RBO ni Mkisii na huyo Mkisii anakuanga bubu. I'm telling you ndivyo niliambiwa and I didn't know.
I know,
So
Ako wapi?
and there is someone here, there is someone mwenye ako hapa TikTok pia anamjua.
no, but I'm saying huyu usimute hiyo nini because maybe the same information I was given is the same information they were given. I was just saying I wasn't making fun of
But the
Anakuwaga wapi?
anyone with disability.
person should stop clarifying it every other time. Na pia yeye hana evidence.
Okay.
Na unasema anakuwaga wapi?
Au mimi ndio sielewi.
Si sisi tunasema anaongeanga, ana amewahi kuwa na yeye kwa call na ako kwa live.
Minnesota.
Akamwambia anaitwa na kwa live ya Ana pia amepanda juu na ameongea.
Oh,
Kwani unataka kusema what?
ni kweli kweli.
Kuleta evidence.
Anyway, the lesson we should all learn that on these spaces, kiherehere watu wapunguze.
Kelele cha Mwajuma.
But anyway, Samir na Hana wanajibamba. Sasa ni usiku guys Kenya ama usiku ishapita. Kama ni asubuhi sasa kuko na morning glory.
Yani imagine after Samir hadi amecheza ile hiyo video akinyonga. Hey, hey.
Sasa si ndio wanaenda kukula malevi.
Sasa saa hizi si ndo atapiga picha yake kabisa ndo apost huko Telegram.
Na imagine
Yani anaoni.
Atamkula na ampige picha.
ona, wacha nikwambie Roch, na imagine hiyo Captain Samir alisema Hana ni mzee kama mzee Kobe,
Alisema ile kitu iliniboni kusema Bilikimo ni mkora, lakini I had to laugh. Thank you.
na alimuita Bilikimo mkora na akamsema amezeeka kama mzee Kobe.
What? Na sasa wanaenda kubiki tena.
Nakwambia siku hizi wanashinda pamoja daily, daily wako live pamoja. We!
Samira amerudi Kenya.
Nijikute nikibash Samir na vile nilikuwa na machungu nikicharaza Samir siku ingine. Nijikute tena.
Ah, wewe acha kula pesa.
Sasa mtaki niulize Zidadi maswali yangu.
Uliza.
Zidadi,
Ah, unanichokesha na kesho niko na kesi ingine.
sikuchokeshi.
Na uko na sauti poa.
Hii sio kitu serious
Mm. Yeye ni wa Mlima.
I'm in love with your voice, darling.
vile. Tukiwa kotini, kwa nini ulisema our DCIO needs some dick? Suppose she needs some pussy.
No, it's because mi nilikuwa sijua situation yake juu sijaona mwanamke ama binadamu anajituma hivyo, alikuwa anajituma, yani uko kwa barabara on the run saa yote, yani uko kwa road kabisa. Una time nikamuuliza kama umeolewa, sikuwa najua.
Mm.
Kwa time
So you don't think some pussy can get her there?
no, mimi niuliza tu, niulize niulize tu. Hii ng'ombe nayo ina
Lakini Muli, ni nini ina beep huko kwa background yako please?
kuna kitu kana bipija hapa, sijui, wacha niwasomee
Mara sometimes Muli ako kwa kubip, sometimes ako mahali watu wanang'orota tu, sometimes hey, ni nini mbaya Muli? Next tutakuwa wapi?
ya maisha yangu bwana.
Hebu watu kugorota Muli yako kakitu ni kanini?
Acha nikwambie nilikuwa
Arwa, unajua what happens? Unajua shelters sometimes I've worked in shelters before. It depends on which shelter umeangukia. Some shelters ziko a bit, so ina depend na clients.
Lakini ukweli Muli hapo ulituonyesha kwa bridge, lakini kweli unaishi hapo jamaa, like for real, unaendaje hapo?
Hapo nayo Muli Wewe unasema nini Meru Pretty? Sometimes Muli akifungua tu mic ni ngrr, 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 the whole week.
Na I swear to God, ukweli Muli ni believe unaishingi kwa tent because huwezi enda kama mimi siwezi enda kwa hizo matent nianze kunini kuchukua video.
Ai, ah,
Hebu yako kakitu.
Mkisikia hii different voice kwa Muli mkae mkijua tu.
Alafu Muli ukiwa una nini vile kuna kuanga na upepo like ukiongea kwa koti kuna kuanga alafu unakuanga hyper ni kama unakimbia. Okay, let me tell you something. Okay, judge amesema nyamazeni nyinyi.
Itabidi mzoee.
Yani it's always on the move.
Aki jaji nasikianga ni kama nitakupatia a downer uchill kwa sababu unakuanga like blood pressure yako iko
Hey, itabidi mzoee.
lakini yako kakitu kana beep huko ni kanini jaji? Hebu
Inaitwa fire alarm annunciator. Annunciator.
you guys Google fire alarm na iko kwa nyumba,
Ina imagine ina beep. Utalala aje na hiyo kubip beep jamani?
Nashangaa mimi hata si kulala.
Ndio raha yake, ndio raha yake, ndio raha yake.
lakini ukweli kana
Mbona hii miguu yangu Merupili nikwambia, lakini nikipigia hawa wanawake, ukipigia mtu anakuambia
lakini unajua Muli utakatwa miguu ya ukweli, utakuwa kama ule kiwete alibaba.
no, no, no. Iko sawa lakini iko sawa, nishapona lakini
I swear Muli, I'm very nini, utakatwa miguu kama yule kiwete alibakwa huko nini, alibakwa huko Nakuru.
Ah, kweli gundua wewe. Wewe ni mchawi. Gundua ni mchawi.
Muli, nilikwambia uko na neuropathy.
Koma.
Lakini wacheni niwaambie, unakumbuka, unajua Muli alikuwa amepatwa na frostbite, vidole za miguu zikaganda karibu zikatwe.
Siwahi taka kushikwa nayo kitu. What?
Na sasa huko kwa bridge Muli si una hiyo baridi yote.
Unga. Yaani
Sasa hivi kumeanza
Si ndio Roch?
inapiga tu.
kukuwa na joto, Roch.
Ah, please, ya huyo ina bipingi no re ya huyo ina bipingi aje beep beep beep, the same beeping the
Sasa hivi kumeanza kukuwa na joto, Muli ako sorted.
No, hakuna nini.
No, Muli no, miguu ya Muli ilikuwa imenipatwa na hiyo frost, ni hiyo geoto.
Lakini Muli nauliza
Si unajua geoto? Wakikuyu Karina, si unajua geoto? Hiyo kia baridi.
We, Girodo.
ya najua.
Ehe, alikuwa nacho karibu akatwe mguu.
Unajua nilienda nikasoma kwa Google nikaona naogopa bure. It takes a lot of time ku heal. Na ina heal pole pole vizuri ikaheal kabisa. Wewe ni
Na unajua nani, ona Roch, blood sugar ya huyu judge ilikuwa 375.
Hebu turudini hapo.
Si huyu ako na diabetes.
We koma niende kapimwa nikaambiwa sina kitu.
Hebu turudini hapo kwa nani kidogo. Mnakumbuka mpaka Shirosheri alikuwa amebuy iPhone 15.
Kwa we, by the way, ni kweli Shirosheri alipata 300 million coins for real.
Alikuwa anafundishwa mpaka kutumia iPhone kwa live.
Imagine. Hiyo ndio wash wash ya ukweli.
Alipata 30 million.
30 million na Merubichi vile mlishinda huko.
Alipata 30 million.
We
But now unaona hii 30 million.
Na imagine, wacha nikwambie Roch, alikuwa ametuambia,
Merubichi karibu hata umchukulie overdraft. Karibu umchukulie overdraft manze. Hey, what?
wacha nikwambie, wacha nikwambie Roch, alikuwa amesemaje atafungua mashule za autism na alikuwa amesema atafungua hizo mashule na za watoto wale wako na spinal cord injuries huko kwao.
Na amepata 30 million. Acha ikae.
Alikuwa amesema hata atapatiana shamba ajenge shule. I swear.
But you know they used to back off from nini, from projects, because there was a time they were supposed to go to Mombasa and they did not go.
Hilo sheria alikuwa amesema atapeana shamba yake huko sijui Nanyuki ajenge shule ya hao watoto walemavu.
Time ya ule kijana, time ya Mtumba Man, si walikuwa waende Mombasa waka back off.
Alikuwa amesema hiyo pesa ni ya community
Nini mbaya?
Mtumba man amerudi.
ataipatia.
Mtumba man alirudi. Mtumba man hata pale kwa nini? Kwa mchango alikuwa kwa mchango, yes.
Alituma ka 5K, si ndio?
Na ako wapi Mtumba Man, by the way?
Kwisha bwana.
Si walisemanga alikuwa ameshikwa sijui huko sijui country ingine huko South America, alikuwa anauza mandazi.
Watu wanadanganya ati mtu mama anako majuu, ayuko majuu, ako Kenya.
Mtumba man bado ako Kenya. No, ako Kenya, ako huko Coast Giriamani.
Ako Kenya. Ako huko Kenya huyo.
Na Bosskhan, lakini Bosskhan alikuwa ameonyesha no, Roch alikuwa ameonyesha ati akiwa akuwa majuu, alikuwa kwa hizi countries huku South America akiuza mandazi.
Kwani South America si ni majuu?
No. Huko majuu hajaienda majuu.
I think hiyo ni content, no, ayuko majuu,
Kwa sababu kuna siku
Na wewe South America ni majuu ya nani?
anaenjoy. Alafu anaweka post na kusema
sasa ataenda aje Meru acha ushamba na wewe. Atafikaje South America?
South America ni majuu bado.
We Muli, usiniambie hivyo.
Lakini ataenda aje?
South America ni majuu ya nani?
Majuu ya nani hiyo?
Hebu nikuulize nini Guatemala ni majuu.
Majuu sasa.
Na Brazil.
thank you bravo.
Kuresoi.
Hebu nikuulize we Muli, Guatemala ni majuu?
Kureso sijui wapi. Panama.
Panama si wanatumia dola.
Na nakuuliza
Ah, hebu nikuulize, Guatemala ni majuu?
But investors wako Panama.
ataenda akiwa anaenda kufanya na church. Ai, ataenda kufanya nini?
Sijasema Panama, nimesema Guatemala. Guatemala ni
Guatemala.
Mimi nimesikia akisema Panama, but
majuu.
Hata Panama pia unaenda kufanya nini by the way kama uendi kwa nini, uendi kusomea
Panama better.
Imagine mtu
Bible?
Na si ule kijana ule mwenye alikuwa amepromise nani atakuja kwa nini?
akiwa ameenda,
Atakuja kwa macha, alikuwa huko hivyo.
imagine mtu akiwa ameenda Honduras, Honduras na Guatemala.
Ni saa huko ni kwao.
Alikuwa anaitwa nani, Roch?
Nani huyo?
Hati ule best yako alikuwa anaitwa nani ule wa Brazil?
Honduras. No, but akitaka Brazil embraces a lot of nini,
Oh, nimesahau jina yake.
Wewe.
wana embrace foreigners a lot.
Ule alikuwa anaitwa nani Muli ule kijana?
Huyu
Huyu alikuwa kwa nani? Huyu alipromise Lion na sikuwahi muona.
easy alikuwa kwangu. Alikuwa kwangu.
Easy.
Easy.
Easy, easy.
Hizi alipoteaga.
Si alikuwa Brazil?
Karibu apoteze job.
No, alikuwa Chile.
Oh, alienda karibu apoteze job juu ya
No, but she was in Brazil too.
karibu apoteze job juu ya TikTok.
Yeah.
Juu ya TikTok alikuwa na katiko mpaka asubuhi and haja make nini lessons plan.
Aliepa kabisa.
Na alienda wapi?
Aliona huku ni kubaya.
Na alienda wapi? Na alikuwa
Na wamama pia walikuwa na mhanda huku.
Akina S1 kali.
Yule jamaa alikuwa ananipenda kweli, alikuwa ananiambia, Raf, unafungua saa ngapi? Unafungua saa ngapi? What?
na uliona vile alikuwa,
Alisema inbox yake, alisema he, wamama huku wako na njaa.
lakini uliona vile lakini uliona vile alikuwa anainua machuma kwa gym.
Na si ya pesa.
Merupisho ulikuwa umechanganyikiwa.
No, karibu aangukiwe na unajua ile okay, ile nini mtu analengi kwa mgongo,
Inaitwa incline.
Lakini alikuwa
karibu aangukiwe na hiyo chuma,
Incline bench press.
na come kwa community by the way.
karibu aangukiwe na hiyo chuma kwa chest.
Siku hizi mnajua mpaka watu wa community mkiwaangalia na macho mtakoma.
Dalili tukipiga tarubini
Nani siku hizi mnajua mpaka watu wa community mkiwaangalia na macho mtakoma.
Ai, ati kwani kila mtu ni wa community?
kwa sababu wanawake walikuwa wanamtaka kumtaka na alikuwa anasinyika vibaya.
Ai, maybe hakuwa hao hakuwa type yake. That doesn't
Alikuwa
Every woman alikuwa na, it was just ilikuwa na repel.
I think nini ati every woman wanted him but he wanted to be liked by the other gender.
Exactly, that's the from the look of it.
Ah, no.
Or maybe unajua mwezi conclude on things.
Mimi
Maybe alikuwa anapendwa.
nakwambia alikuwa anapenda mademu.
No, we are just speculating. It's called speculation, Naro.
We are speculating is okay, but maybe pia alikuwa anapendwa na hawa wasee na hawa ladies na maybe hawakukuwa type yake.
No, I talked to this guy. No, I talked to this guy. This guy had my number. Niambia hawa wanawake they are ratchets. I don't like them. Sijui kwa nini alikuwa ananiambia hivyo. They are ratchets. Hiyo unakuwa naongea.
Muli anadanganya. Muli huwezi kuamini.
I swear.
Ai. Muli akai kusema hivyo, mimi nakujua.
Muli unapenda nani? Ifungua roho yako. Hebu let us know your perfect woman.
Muli anapenda uongo. Muli.
They are ratchets.
Alisema hawa ni ratchet, hataki stress.
Alikuwa ananiambia, bro, you should come to Brazil see real women.
Muli haupendi Mother Teresa, ukweli. Haupendi Mother Teresa. You like that ratchet woman when she gets to bed and when she does her moves and when she's fucking you. So you just have this idea of want her to be innocent.
Sasa huyu tena Karina anasema nini?
Hey, Karina, ukitumia the F word hiyo yote tutaflagiwa kwa live.
Ah, hawezi ifanyika hivyo.
Pole, pole, pole.
No, ita nini? No, muli inafanyanga.
Unafanyaga? Oh.
Hizo words hivi ama kama vile tuwezi sema the R, tunasemanga the R word.
Pale kwa
Na Karina ako
I'll be nice.
bibi anashindaga hiyo kitu.
sawa. Ako, Karina, you know, okay or nini? Are you high on something?
No, Karina kwa sawa.
Karina ni Meru akina Meru Pretty.
No. Karina ni wetu. Ni, by the way, ako hapa Atlanta.
I'm honest tonight. I'm not high.
Ako hapa Atlanta.
Ako hapo Georgia.
Lakini
Hata yako Georgia Atlanta.
katika hii live yote
Ako Atlanta.
ule mtu
Ako Atlanta, Georgia.
They Atlanta oni.
Mwale Munga.
Ni Mwale, Karina ni Mwale.
Amesema ako Georgia.
We na si Wameru wamekuja na mbio.
By the way, Karina, unajua umetoka kule kwa mamangu. Mamangu ako huko Robati. My mother is from Robati.
Are you serious?
hebu niletee
Yeah.
My T1B family.
ule kuna kameru kamoja nakapenda sana.
Yeah. Mamangu ametoka Robati.
Kanaitwa aje akademu.
I'm from Robert.
Hata ule hata Fine, by the way, Muli Fine is the most educated woman here.
Kanaitwa aje kameamka. Hmm?
Oh,
Hata yeye ako California, Sunny California.
wacha ni mute.
Na she's a researcher. She's also a business person.
Nani?
The other day aliniambia nauza dildos. I think she's a jack of all trades. She's a very good encouragement, by the way. She really encourages me.
By the way, anapeana 1,000 computers and 1,000 phones.
Did you have to say Jack of all trades, auntie?
Nani Roch,
The sarcasm. Yeah.
No, by the way she sells by the way she sells fetish stuff.
uko na computer? Roch, uko na computer?
Kama nini underwear edible.
Yeah.
Roch, kama una
Edible.
Yeah.
computer anapeana 1,000 computers and 1,000 phones na ni
Alafu pia
Simumwambie
millionaire.
sisters wake, anywhere she is, her three sisters are usually following her.
anitumie jamani.
So you guys, when you see her, you have to be very nice to her because the three sisters follow her everywhere.
Si Mamba ni sister yake. Mamba ako wapi?
Na mkimchokoza mjue three sisters wake hata mi mu respect hata akikuja kwa live yangu, we I just let her do her. I respect the three sisters plus her.
Lakini ati si Mamba anakuanga sister yake. Mamba alienda wapi?
Eh, Mamba akona sister mwingine anaitwaga Mamba na anaongea Kijaluo.
Mamba alimruka.
Mamba alisema oada. Mamba alisema oada.
Sitaki anaweza kuwaje Mjaluo jamani?
Ah ah, Roj.
No, but mimi si Mkikuyu, najua some words.
We Roj.
Eh?
No, Roj. Mamba alisema oada.
Alisema even my sister.
And she has two enemies, and she has two enemies on TikTok, and one of them is called Opinion. And Opinion is a very bad, bad woman.
No. Opinion, she said she have nothing against you for real. She said the other day, she said she
Now
Uko wapi? Ushaifika hapo?
Unashangaa wajua ni nani huyu?
Yeah, I'm very upset because I care about Meru
Goes to where women are because he's a loser.
Huyu ni mama sijui hata yuko majuu kweli?
Pretty.
Fuck you, bitch.
Nani?
Ako majuu?
I
So let me
Nani hao?
don't even think you
Huyo fine.
talk to Meru
Ako wapi?
need to be called Muli.
Pretty. Like, shut the fuck up.
You need to call yourself Shimuli. Shimuli.
Hao ni kina nani?
Shimuli. Shimuli.
Ndio nashangaa hawa ni kina nani?
You like to be sticking with women.
No, hawa ni kina nani?
Ona Meru Pretty si control hawa nini wa Meru na wasema they are queen.
Shimuli. Welcome, Shimuli.
Wameru.
We, maanake hakuna kitu
Shimuli.
Nani Meru, nani
wanaendeleza hapa.
Welcome, Shimuli.
Meru Pretty, can you take control of the Meru
Meru
Hata sisi
community?
Pretty, waongeleshe Kimeru wasikie.
nani Zimami, Zimami. Shimuli Zimami.
Muongelesho sikii.
How about that?
Meru Pretty, ongelesha watu wako.
Get the fuck up.
Meru Pretty wa Meru wamesema you are their queen, can you control them?
Unajua, there is a problem because Karina and
Meru
I think nimepata
Meru
Pretty anafaa apigwe
moderator hapa.
Pretty have always been good
fine.
Unarekesha
friends.
Meru Pretty,
Meru Pretty, control
unarekesha power.
we are going to find you.
your people.
And
Hatutapata hii headache yote.
Ah, Meru Pretty, nyamazisha watu wako jamani.
Be in charge, take charge. You are the leader.
Unajua nafikiria anatetewa.
Get your people, Meru Pretty.
Get your people together, Meru Pretty. We can't continue like this.
They're a menace to
Yes.
Hatuko Tharaka Nithi.
society.
They're a nuisance.
There are no chance.
Mwari, Mwari,
Mware,
get your
Now
tiga wanawe.
people.
sasa kama saizi anafikiria ameongea kweli kweli, utachekwa wewe.
Unajua wamemutiwa na wajuu.
Mware, mware, mware.
Uliza wewe Karina, utachekwa.
Wamemutiwa na wajuu. Unajua bado
Kwani
Kathomi, Kathomi,
wanaongea.
Kiraiti Muroingi na Martha Koome wameanguka huku wote wallahi.
Kathomi,
Unajua saizi wako wanajiongelesha, kila mtu anaongea zake zake.
Kathomi. Mukurenga mubine ngandakire ukundakira nguringe mubine ni.
Kura za Tharaka Nithi ndio zimekuja.
Atengone rathimo
Hey. No na ndamu
Mtu anaongea zake.
Gweu
Yaani kila mtu anaongea
nguringa
gankwire gweu
zake.
mubine.
nkoneno. Gankwire gweu.
Ngukuringa mubine.
Gankwire nkoneno mbiguo kimbi tau Kathomi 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 takande wenu. Gweu gankwire umuthiti waku ndikurenga ugu.
Kathomi kang'ura kaka ngukuringa baingureno.
Mbiguo kimbi tau Kathomi Kathomi ndi wenu. Ukimbita Kathomi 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 Kathomi.
Kathomi kakutina ndoe.
atinda agwitaga
Womba ti urengwe nyamwira mutiro urengerwe nkui.
Kaka kaka.
ombetete.
Kinya beleta ya Kathomi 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 ni wenu.
Kathomi ni karia kavina kakio uni.
We, their wonders have just arrived. We.
Where there are wonders. Where butu nyamazi, there are wonders are here. Those are the zobuzobus.
The real wonders, so okay, the wonders fake. The real wonders ni Joy Joy. The real wonder ndio huyo amefungua kamera.
Mbona ako hapo Jose amelala?
Hebu acha tusalimwe na nini Prime Minister.
Age Mungu amunanga maisha.
The office of the Prime Minister is here.
Eh, that's the first lady.
Gankwire muli. Mbiguo kimba gankwire makumo
My office is a shit.
This is who the only first lady tunatambua ni hapa.
kwangu vyogu. Nini ati wacha nimalize, wacha niseme my last nini. Gankwire muli mbiguo kimbariria kumomde. I swear ni ngayuma ngayomboge ngagutumira antu awikaraga tentini iu mutiro u akulirengwa ukawithira ukiriwa ni kuru. Utikambaririe kumomde niyo no ntukure ukambona.
Ngoka ngoka kurenga ngoka kurenga muribira muthito uyu.
Gankwire utikambaririe nori.
Kaya te muthita. Kwani ako na
Noko kongi
No.
muthita?
nate okumbarira ri kumbarira ndi ogothe
Zida Meru Pretty mukabetanie
Guys, can you tap tap?
kuringira ogothe kumbingira thaa ici ngui ino nguonie ruchu.
kithemba kiu. Meru Pretty mukabetanie kithemba kiu. I know right now tensions are running high, and that is why I wanted to speak to you. But everybody keeps running their
Hebu tuache tusikie
Where you gotta where Karina?
mouth on this forum. You,
Karina.
Let me tell you one thing. Can if you're here, please talk with a little bit of respect. Unasikia? People running their mouth. It's just like you running your mouth.
Okay, I withdraw.
Sawa sawa.
Ara.
Yeah, I know.
Thank you.
Yeah.
It's like you running your mouth like a rat.
So I withdraw, but
Yeah, watch your words because you
Kashosho.
Meru Pretty.
have been speaking over people all through. So you're the least of the people who should be asked reminding people that are running their mouth.
Kashosho. Kashosho kabigi.
So Meru Pretty
Sawa ishaisha hiyo Karina we nawe tindira una ete njobi.
na Zidadi, you guys, nyinyi ni marafiki.
Arenda
I would want you guys to smooth things
kuringwa mukurukutu
Wewe
over.
aringara mukurukutu.
ulijiingiza kwa vita sio yako Karina, na vile sasa uko na mzigo inakuvuruta.
Tulia, tulia. Tulia. Tulia Karina. Wewe ngomuringa kamurungutu.
Aya, huyu naye nini? Shosh ni aje shosh auende.
What you have done, Zidane, you've attacked the whole Meru community, and we are going to come after you.
Haya, sawa.
Me.
Control gasi iko hapo juu.
We're not done with you. You attack Meru Pretty, you attack all of us.
Tatiga kankurie muri ya umari buria wiragwa ni na mwira mture wa bena machi na gitunga twetu ri wiragwa ni wathire kurutha tumauntu tau unati utimuretagira ugu thaa ino ri wambita nini wambita nani poko ri uricegia ngagwita atia ukija gwifanya uregaga kumwira ugu ni nuntu kwi withagwa wina uthuku nani.
Ndo athire kunengera nini, ndo athire kunengera mundu uria wa nini, mubaite uria wa mera nini, muthita na nini na mubine.
Hey God, holy.
No.
No wamonia. No uria monia na ni ndo monia.
No, that oh no long.
Cindy Jeff aliambiwa, alipigiwa simu akaambiwa kama anaweza host nani James na DCIO, akakubali, akaenda akawa host. We watu si anaenda kukula chakula manyama makuku huko na masoda kwa fridge, akuja akawaanika. Ilikuwa mzigo. Haya na yako
Anaiko ako wapi kwani?
ndio hapa kwa big screen. Haya
Now, wacha nikwambie now Muli, if we now talk as adults, not being taking sides or whatever, but Cindy Jeff, I don't know what her problem could be because I've never seen anybody anapenda kuokota machokora online kupeleka kwake. Does she not even respect her space? Does she not have respect her privacy? Does she not husband and the spouse like why does she bring people like what exactly is she trying to prove?
Magnifico.
To me, she looks like this person that comes from a space of scarcity. You know, people that come from space of scarcity, they want to bring you in their house so you see their big telly. They want to bring your house so you see the palatial spaces they live in. They do it because it's like a subtle marketing, wana market subtly. Unaona? And most of these people, they usually want to take watu wako chini yao so they can be elevated. Unajua kikuja rudi mtandao tuambie vile wanaishi vizuri, the way nyumba yake ni kubwa, because tell me why una complain mambo ya chakula, because if I come to your house mimi as ati nakuja kukula, sitajilimit. Unasikia? And most of the time she needs to know the people she's dealing with ni watu maybe wajazoea hizo chakula, kikuja hapo you are saying wewe ni mdosi. Why would you come here? Eh?
Ngoja sasa chakula tu.
So as a person, honestly, I feel and I think Cindy Jeff akona some level of inferiority complex. First, she sounds like someone who's semi-literate. Secondly, she sounds someone that is not so exposed. Ni wale watu maybe she came from nowhere and then she got these spaces.
From Kisii.
So in a way, she's trying to prove to people that look at me, look what I've got. Because sijaona mtu anakota watu TikTok kila mara.
Yes.
Ndio watu, yani hata mimi nikienda Kisumu lazima nitapita kwa Cindy Jeff, guys.
You remember nilikuwa
Na akikukata kuniinvite, Muli akita kuninvite utamcharaza.
naambia
Nikienda Kisumu, hapo ako Nakuru. Hapo ndio nitashuka niende nioge huko nihare huko. Nasikia kuna nyumba ya kuhara watu wanaharahara huko. I'm going to make sure I diarrhea in her house.
I was going there.
Of course. I'll give her something to come back on TikTok.
Roach, nakumbuka story.
You know.
Tulikuwa hapa tukianalyze hiyo story ya Kwara. Ni alikuwa ndio Cindy Baby. Cindy Baby. Roach kumbuki kina Haru alikuwa hapo, kina Konkara, tulikuwa hapa timu yote.
The problem is not anybody. The problem is Cindy Jeff herself. Cindy has a problem with herself. She needs to fix herself because I've never seen anyone as desperate as that woman is. And everywhere she's the messiah. She talks about helping people. And it's not like she owes money. She's a wannabe.
No, she doesn't know. She's a second wife.
She needs to work on herself.
She's a homebreaker, by the way.
Oh, really?
Oh yes.
Ala.
Mwanake ndo Jafeth. Hata si bwanake.
Na huyo ndio ukisema watu wamekalia wanaume chapati, huyo amekalia bwanake hata Chinsaga.
Kwa nini Connecticut? No, the guy is married, wako sasa iko na battle ya nyumba iliuzwa Connecticut hapa juu tu.
Oh, the guy is in Connecticut.
Yes, and the lady ako Nakuru.
Oh, Cindy ako Nakuru. Kwa hivyo in the power of the dollars.
The power of the dollars. The guy was asking Cindy, when will you ever listen to me? Get out of those groups.
Bana mtaki.
Aki, why don't you mute this Shimuli?
Oh, hapa. Yes.
You're very biased. You don't mute this Shimuli.
Ati bye, good night.
He has very little to offer.
We aki nani simu nani Merupicha akafungulia watu nini live po.
Sasa hata nimesha tutoa line of thought. Wait, wait. Nani?
No, what I was saying, me I've heard a lot about Cindy Jeff and I think
Ni nani sasa?
Ni jamaa mwingine ni MP lakini wa no, ni MP.
Ni DCI lawyer ama ni?
Ni MP.
MP wa wapi?
Anapenda koti.
Alafu ni ana advocate for watu wa disabilities.
Disability anakuwaga ni kama ule
Oh, ni MP ni nominated MP.
Yeah.
yeah, ni kama ule Mwaura. Unakumbuka ule jamaa alikuwa?
Eh, kwa sababu I've checked him, yeah, ni nominated.
Yes.
Yeah, ni nominated him.
Sasa huyu ndio huyo.
Ah, he's doing a good job.
Yeah.
Na anapenda kotini.
Anapenda koti.
Yeah, because he's been so supportive. Nasikia amekuwa akituma hata pesa za lunch, za mafuta. Hiyo Joy, hiyo juu yako inakaa poa ni nini na nini? Is it homemade?
Yeah, mango.
Ah.
I only do homemade. Mi hujitengenezea juu zangu.
Yeah, inakaa tu homemade, looks really nice.
Unatengeneza homemade alafu unaenda take away.
No wonder Biggie amenona walai.
Kwani wana shida bigi huyu?
Mm.
Na mbona walikuwa nalia nini? Nini yule Obiero alikuwa analia nini? Kwa hiyo FYP nimeona.
Hiyo tulikuwa kwa Biggie.
That was far effed up bwana.
Hebu nikuulize Joy Joy, mnaishi na Biggie kwa hawa amekuja tu kutembelea, anaishi ana place yake?
No, ako na place yake.
Oh, but he spends most of the time with you.
How many minutes away from yours?
Tunajua mi niko freelance na job yangu, so I'm able to like anytime.
Anytime. Ah, lakini si Biggie alisema sahi yako job.
Naye ako amesema ako job, ako job.
Ah, okay. Ah, basi ni man rumors. Unajua pia hapa.
From kwako mpaka kwake ni how many minutes?
So nikiwa side ya juu ni an hour 30 minutes, nikiwa side ya chini ni an hour 20 minutes.
Hebu nikuulize kitu moja na si ati kwa ubaya ati unajua nini. By the way, mi kwanza na kuupload sana. Because you see, mtu kama Muli, sorry, Biggie, because of his status and all that, there's usually a lot of stigma, unaona?
Yeah.
And wewe nishaona hata ukimkiss kwa live. So I think you are one of those people that, yani, you don't have that stigma thingy. Ama,
No.
you're not scared or anything.
No.
Okay.
Nime go through that a lot, like na family members and people close to me. No. So
Yeah. But you're attracted to him, si ndio? Uko na feelings kwake.
no. We're just common friends. We're just friends.
Ah, okay. Because that kissing Joe.
With benefits, no problem.
No, hiyo ilikuwa, it was just
Wacha nisiongee vibaya, mnaweza kusa kuja kwa machi yangu. Wacha ninyamaze. Wacha nikaenda kuchoma.
Content. It was just content.
Lakini nani alipropose jana? Nimeona hapo Princess wa Kisumu, lakini Princess wa Kisumu tangu niandikie utakataka pale sikuaminiki.
huyu Sonke anaongeanga too much. Like I
But let me tell you who takes Princess of Kisumu serious on this app. Princess of Kisumu kigeugeu, sahii atakuchekea, kesho utapata na kucharaza vibaya.
Na tumetoka mbali naye, tumetoka naye mpaka FB, yaani amshangaaga kabisa.
Anakwaga hivyo huyu. Kama utoka naye hivi hujai mjua.
Sasa,
No, Sonke, you cannot speak for me.
She's a strong supporter of mine, but again anangojaga saa zile unakuwa attacked
I have my own voice to speak.
Yeah, kwa comment section wa amesukuma na usisahau ni moderator karibu kila mahali.
na uko hapo kabisa.
Sijui anakuwa na kamote.
Alikuwa hata moto tangu huyu nilimfuta mara moja, nilimfuta.
Si hata kwako alikuwa moderator, aki ako na mdomo tamu. Lakini hebu geuka hivi, atachukua kisu anaingiza kwa mkundu yako.
Hawa
Si juzi aligeuka Muli.
Alimgeuka
yaani
Mm.
wapi huko?
nilikasirika, basi nikasirika,
Ilikuwa sijui kwa live yangu.
Ala,
Mm.
nikasirika, aliniandikia mbuzi from nowhere.
alisemaje? Ama utaki
Alicharaza Muli kwa comments.
mi naye hata siku hizi- mi hata siwezi karisikia huyu Princess wa Kisumu.
Hata tulimkulisha block kama ilikuwa nini ni mute.
Na utamblock utarudi utapata ameblokiwa, sijui ana convince watu aje.
Anakuambia umweke mod ati
Utamblock hata unaweza kwa mahali kuja huko umblock, walai ukirudi tena utapata amekuwa unblock. Sijuagi anakuwa na jibu gani.
Now, let me tell you, do you know I don't know who this is. Na tumetoka naye
Ona Sonke anakuanzia adi. Si ndio huyo Sonke mwenye ulikuwa unamuentertain?
Wachana na Sonke. Sasa you guys, mtu achukua mtu kama Sonke is serious.
Ulikuwa unamuentertain, sasa ndio huyo amekuanzia.
Mimi hata Sonke, I swear to God, I would never hold anything against this woman. Ni si kwa ubaya because like seriously. Eh? Sonke mtu anakuja kusema mwanamke mwenzake vya green kwa suruali, mtu amchukua serious.
don't.
Sonke mtu anarekodi mtu mwanamke anaramba naye kwa room anamrekodi anamchukua serious. Are you for real? Ai.
Sonke just yaps to be heard. That's it. Relevance, looking for relevance. That's it. Mi hata niliacha kumkasirikia. I'm like,
Imagine Sonke si mtu wa kukasirikia.
you do you, yap you.
Na nani huyu Fine Fee amesema Muli anataka kukuongelesha. Wewe ni moderator. Kama kuna Fiat original, I say kama mnafaa kuwako leza ni nini Sonke ako blow hot and cold. Na yeye usema vitu unasema ni ukweli. Unajua mimi before I used to believe the thing she was saying.
Oh yeah.
Mpaka ile time alisema story ya Ukari, I swear I believed her. Eh?
Yes, strap
Na anasema with so much innocence, unaweza dhani anasema kweli. Mimi nikasema, hey, Sonke anasema ukweli. Only to realize that all those were hulabaloo.
And very articulated, you know.
Absolutely, she talks with a lot of conviction.
Kama akisema ati sijui tunaishi kwa suburbs,
Lakini mimi roho yangu nampendaga, sijui kwa nini.
Imagine me, I have nothing against her.
ye anaishi sijui wapi.
I mean, she's not, why would I?
Yeah, nampenda. Sijui, unajua mara ya kwanza nilikuwa nafikiri ako irritating, lakini nikaona ile Costa ile vile analai ile lie aliwadanganya ile siku akosea hata step moja atarudi the same. Ah, nikampenda nikasema huyu
But hebu niwaulize, huyu dem anaitwa Fine Fine, where was she all this time? Unajua she just suddenly appeared on TikTok.
Amefika level 23 kupeana tu paper planes ama
Si ana Nduta kusikia kwanza alikuja kugift Nduta hapa. I think alikuwa anajaribu, alikuwa na fight na mtu, so she really came and gifted Nduta money gun kaa tatu hivi. Alafu
akifanyia research bado ama
akasema Nduta namjua, Nduta aliniambia mjua hata ndio amekutana na watu wanaitwa Meru Pretty, like it was a week since they met and she was here claiming Nduta.
Thursday.
Yeah, unazikumbuka? Eh, Nduta alisema kutana na Meru Pretty exactly. So you are here. Nduta alisema they'd met
Si ndio sababu siku nyingine nilikuwa nakuuliza huyu anakuwaga nani?
exactly at Meru Pretty on a Thursday. Next thing she was here claiming Nduta. So sasa mtu kama huyu unamkasirikia kwa nini kwa hii TikTok?
Hauwezi mkasirikia, lakini she's a very bad ni mtu tribalistic sana.
Maybe unajua Meru, nani Rafulu have realized a lot of us on this app tuko na shida zetu tu.
yeah.
Some are worse than the others. So nowadays I'm sort of being a little bit less judgmental and a bit accommodative.
Unajua mi hupenda kukuja kwa live yako like nikizunguka nasikia niko man, unanionanga niko hapo chini nakaa tu natuliza.
Because I realize that a lot of us are dealing with different things and we handle them differently. Comment section to guess the wote wako na issues.
People have issues like I especially could live out of your comfort zone
Exactly, absolutely.
and then you come to a different place, you have to adjust, you have to go by the rules and
Yeah, and then there are a lot of other factors that are not out here. Or, we are dealing with them behind the scenes. Yeah.
Uko ni saa ngapi sahi ati?
Kwetu ni 6:30, 6:28, eh?
Am
Eh, asubuhi.
What?
Yeah.
Huku kwetu ni 2 2:28 na sialala.
Hapo
Sasa na Muli na wewe ulalagi.
Nasikia nazunguka zunguka.
ulalangi ulala saa ngapi Muli? How do you function like yo?
No, ningekuwa sasa nimelala ni Meru ameletea za ovyo.
Ushinde the whole day kwa
Lakini Muli, I want to ask you something. Is everything okay with you? Because siku hizi unashindaga you are so salty.
Kwa nini? No, I'm good.
Na usibebe.
No, I'm good. Very much okay.
'Cause unajua kuna vitu ndogo ndogo mimi una saa zingine they really really fire you off.
No, I think no. Nile sije sikunywi. Unajua ni sikunywi.
My withdrawals.
So kwa ndo vitu zingine kama hujakunywa na hao watu wamelewa. It's very hard.
Unajua kama hiyo na we and Muli and Mary Pretty, I swear it was so unnecessary. It was so me, I thought you guys were joking until it went where it went to, it got there so quick.
Yeah, she did it. She started it though. No, I
But now that you've stopped drinking, uko na clarity.
Muli, do you know you probably cost me my friendship with Mary Pretty tonight? Anyway, I'm not blaming you. Not really.
Yes.
I would like you guys to smooth things out because I see where both of you are coming from.
Ichele ni takataka wewe kesho hata ndio itanionyesha kunini.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.